Mimi hii macho yangu imetibiwa. Any woman, man I look at him like this, tunalala na yeye na namnyang'anya pesa zake.
What?
Si ati wanaume peke yake, nimelala na wachungaji kwa madhabahu yao.
Eh, kwa madhabahu.
Kukuja tu kwa madhabahu, ninakuja na kuangalia hivi, unapoteza akili na unaanza kunishika na mimi nitachukua pesa. Ikifika mwezi wa saba mpaka one of my sister apoteze mme wake, na ni watu wako na pesa.
What?
Hiyo nyoka inakaa kwa nyungu ndio inaendaga inalalia hizo masindilia za watu. Once that nyoka imelalia sindilia yako, know ya kwamba destiny yako imekuwa nini. Tuko na watu destiny zao za ndoa, wewe unajaribu kuolewa wapi na ni mrembo, sindilia yako nini, nyoka imekalia.
Wapi?
Unaziambia kwamba ulizikwa mahali fulani.
Eh.
Wanaenda wanachukua mifupa, vitu kama hizo zote, wanakamata makaratasi, wanasema vile tunavyozika hizi vitu ndivyo tunazika hatima yako, hautafanikiwa maishani.
Yes. Ah. Yes.
Wanamtumia, unakuta mtu anaanza kukunywa pombe, mtu ambaye hakuwa anakunywa pombe anakunywa mpaka anajikunywa.
Ish.
Sasa wakati uko Amerika wanaona umenunua gari, si ni kweli? Ehe, si ni monetary spirit imeonekana, imechunguzwa, naona wow, unaendelea.
Eh.
Karimoti kanafinywa. So you just become rude to that man. You just become rude to that company. Kwa ofisi you are talking to your bosses ni kama ni iko zako. Si kupenda kwako, ni kakitu kamefanya nini? Kamesukuma. Na wengine mmetolewa kwa mandoa zenyu kwa sababu ya prophetic witchcraft. Wengine mmetolewa kwa kazi zenyu maana ulisikiza sana mchungaji. Wengine wakaambia 2025 will be a year utaendesha gari. In fact hiyo ndio year alipata mikosi ingine mikali sana.
Mpaka anauliza kwani nilikuwa wapi? Hii prophecy to me.
Yes. Kwamba hata mandugu zako wanazegeuka kuwa ndio wachawi wa maisha yako. Wewe ulifurahia unakula katika ndoto, kumbe hizo sherehe mlipelekwa ni initiation ya kufanya exchange katika maisha yako. Wewe ulikula ukifurahia, lakini kumbe hatima ilikuwa inazikwa.
Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. We don't take your support for granted. Today in our show we have this amazing guest ambao umemuona amewahi kuwa hapa na ameongelea mambo mengi sana. So today ako hapa pia kukuchanua ama kukufunza mambo ambayo hujui. Because I believe it's all about learning. You are going to learn from this show. This show ni yako. Kaa hapo, tulia hapo, maana life is spiritual. So, welcome as I introduce him to you. Hello Apostle, how are you?
Hello sir. I'm fine.
Uko mzima?
Niko mzima.
Karibu sana.
Yesu ni Bwana.
Nimefurahia kuja kwako.
Nashukuru kabisa, maana Mungu ni mwema
Ninajua kukuja kwako haikuangi tu bure.
kabisa.
Ni kitu ambayo umetuandalia mambo, maana unatufunza mambo mengi sana.
Yes.
Na baadhi ya watu washakuja mpaka majina huku.
Kweli?
Naonanga comments za watu mpaka majina, mpaka wanakutaja majina.
Yes. Yes.
So karibu sana.
Asante.
Ningependa ujiintroduce kwa wale ambao hawakujui sasa.
Amina. Naitwa Apostle Alfred Ibacha wa Manifested Glory Tabernacle. Kanisa ambalo linapatikana along Kangundo Road between Ruai and Kamulu. Na watu wa Mungu, tena ni lazima nijitambulishe, nimeoa.
Umeoa.
Yes.
Hapo muhimu.
Huko muhimu, niko na watoto watatu, mmoja alijoin recently Mai Mahiu Girls.
Okay.
Na tunashukuru Mungu.
Okay.
Na Bwana anatenda makubwa.
Yes.
Nashukuru kwa wale ambao wanatufuatilia kusikia kile tunachokifundisha.
Yeah.
Watu wa Mungu wanasema kwamba wamebarikiwa. Tunashukuru sana.
Yes.
Because it's one thing to do a show, is another thing for people to bring views.
Yes.
Wakisema kwamba wamebarikiwa.
Wamesaidika.
Wamesaidika. Number two again, kwa wewe KG Media inafunua watu wengi sana.
Kabisa.
Because what you bring is really life issue stories ambazo watu wengi wanazipitia.
Yeah. Yes.
Na wengine wanapata kufikiria kwamba labda ni vitu tu tunazungumza, but majority karibu 99% agree with what we are saying because they are passing through those particular things.
Unajua Apostle, tungefanya vitu nyingi sana, tungefanya show zingine nyingi sana.
Yes. Kabisa.
Si tukufanya hii tumekosa kitu ya kufanya.
Kabisa.
But pia naye tunaangalia ni wapi tunapeleka watu.
Yes.
Tunasaidia watu nini? Kwa sababu hapa duniani tunasaidia watu wengine kumjua Mungu, wengine wasi make mistakes in life, wengine wachunge zile mistakes walifanya wasichunge wasirudie, wengine pia kupitia kwa stories ama testimonies ama topics tunafanya hapa, at least kwa maisha waweze kujifunza jambo, ndio wakaweze kujua what is right, What is wrong.
Yes. Kabisa. Yes. Kabisa. Yes. Yes. Kabisa. Yes.
So karibu sana.
Asante.
Najua uko ready.
Nashukuru.
So karibu.
Leo msikilizaji wangu, nataka tupate kuingia deep sana how what with great destiny, people with great destiny, there is being buried or chained through witchcraft.
Yes. Okay.
People with great destiny is being buried or chained through witchcraft.
Yes.
Maana watu wengi hawajakuja kugundua kwamba kila mtu aliyeumba duniani tuko na kitu inaitwa hatima, destiny.
Yes.
Destiny ni kama kile chombo kwa meli kinaitwa rada. Rada ndio inaongoza meli kutoka hapa Kenya, ina navigate through those mighty waters, inafika kule maybe Indonesia, inafika kule sehemu za China. Ni kitu kimoja kinaitwa rada. Destiny ndio rada ya mwanadamu, ndio inakuongoza ufikie malengo yako maishani. Na watu wengi God alituumba na very great destiny. Na wachawi na waganga na watu ambao wanaingia katika mambo za kiushetani wanapata kung'amua hii katika maisha ya watu. So kwa sababu ya hiyo unakuta kwamba wanafika level ambapo wanataka wa chain destiny ya mtu isifike pahali ambapo anastahili kufika. Unakuta mtu amezaliwa vizuri, anaendelea masomo vizuri, anaenda anafanya kazi, anapita mitihani vizuri.
Yes. Yes.
Ikifika wakati wake wa kufika kula matunda ya kazi yake, inakuwa destiny yake inakuwa changed.
Yes.
Hata wengine wanaachiliwa mpaka wanaenda kwa hiyo kazi.
Okay.
Akifika kwa hiyo kazi, badala ya kufurahia matunda, unakuta kazi inaharibika.
Okay.
Ambapo hapo mbele tutakuwa tunazungumza step by step kuelewa zinasumbuka namna gani.
Yes. Yes.
Mwingine anaweza ruhusiwa anakona destiny ya ndoa.
Okay.
Ushaona wadada ambao wanaolewa kwa mabwana wazuri, bwana wako na pesa vizuri, lakini utakuta tu vitu vitatokea, hii ndoa inaharibika tu.
Sana.
Na si makosa ambayo unaweza fikiria kwamba ni ndoa inaweza kuwa imevunjika, hajapatikana kwa usherati, lakini tu vitu tu michezo michezo, unakuta ndoa imeharibika. Na hawa watu si kwamba hawakosi, unakuta hata akitoka kwa hiyo ndoa, bado destiny yake inamfikisha anapata mtu mwingine tena sawa kama huyu.
Yes.
Lakini utakuta kwamba tena muda kidogo hiyo tena itafanya nini? Itaharibika.
Imeharibika. Yeah.
Wengine wanapata mpaka anapanda ndege anaenda kule sehemu za US kufanya kazi, na utakuta kwamba kufika kule vitu vinatendeka tu. Si uliona kama kwa news sometimes unakuta kwamba kijana ameenda tu akaua msichana kule US.
Yes. Yes.
Inakuwa kwamba imefika pahali miaka amefanya miaka 10 zote zinaenda down the drain, maana anashikwa anapelekwa ndani, wengine wanakuwa deported.
Yes. Yes.
That's how those destiny ya watu inakuwa buried. And before that, let me give a testimony, then I give a word in the Bible, then nianze kuwapatia how that destiny inafanya nini, inafanyika.
Yes. Okay.
There is a young man here in Bungoma ambaye alipatiwa scholarship kwenda kusoma kule sehemu za Canada. Huyu kijana akafanya kila kitu, maana wale ambao ni wachawi they can wait you ufanye kila kitu kinachowezekana. Maana walimpatia full scholarship ya kwenda kule Canada. Akapatiwa, akapanda ndege, akamaliza mitihani yote na ile ma interview zote za embassy, na akapanda ndege akielekea wapi? Canada.
Yeah.
Walipofika kule international airport ya Canada, kushuka hivi, yeye anashuka, akishuka akitoka nje ya ndege, akajikuta ako uchi wa mnyama, hana nguo. I'm talking a true story of a young man in Bungoma.
Yes.
Akajikuta ako uchi wa mnyama. Unajua wazungu wakiona hivyo ina ring quickly, wanajua huyu ni mwenda azimu.
Yes.
So wakachukua passport wakafanya deportation.
Hapo hapo.
Hapo hapo ikabidi arudishwe on that ndege, maana it was returning back also to Kenya.
Yes.
Kijana aliporudi kwa kiti kule kwenda kukaa, akakuta suruali yake, t-shirt, vest, longi, viatu ziko wapi? Hapo kwa kiti.
Hapo. What are you saying?
I'm telling you the truth.
Kwani ni magic? Yaani nikuwe kwa ndege nikienda kushuka vitu zibaki.
Yes. Yes. Sasa wakati alipoenda pale kuziona hivi, akili yake ikarudi ufahamu. Sasa unajua kama your passport has been put already deportation, there is no other way you can appeal.
Yes.
Maana deportation iko na some years ambazo zitakuruhusu.
Yeah. Yes.
So ikabidi that opportunity na hiyo scholarship yote iende down the drain. Na ni kwa sababu gani?
Wow.
Wale wachawi wa kwao walisema okay, mtoto wa nani, umepanda ndege, And that's why the problem ya sisi, ninaambiaga watu namna hivi, mwanamke ako na mimba haendangi akijitangaza ako na nini na mimba.
Yeah. Yeah. Mimba. Mm-mm.
Na hiyo shida ni ya watu kwamba utakuta mtu kila wakati kamuugiza kametokea kidogo, every village yote inajua kwamba unaenda wapi.
US.
Yes.
Mm.
Na vitu vingine inahitaji mtu wa Mungu unyamaze. Ukishafika kule, watu wajuange kama kila kitu ishafanya nini, ishadhibitika. So wakati alienda akitangaza namna hivyo, akasema kwamba ehe, tutaona mtoto wa nani utafika wapi. And that's how they did manipulate everything. Nguo zikatolewa, akarudishwa. She is here in Bungoma. Maisha ameenda kwa ulevi, kila kitu, maisha imesambaratika, na alikuwa ndiyo nyota ya familia.
Ya familia labda.
Maana ukiangalia katika mitihani yake ni mtu anascore ma A, ma A, ma A, ma A. Sasa sahii amerudishiwa kuwa mtu wa kukunywa chang'aa na useless, vitu kama hizo, maana destiny yake ishachainiwa.
Useless.
Na unajua kwamba kwa sababu ya kukosa ufahamu, unakuta watu kama hawa maisha yao inasambaratika.
Okay.
Tunayapata mambo haya katika kitabu cha Judges chapter number 11 verse number 1. Utasoma mwenyewe, maana hapa hatutasoma sana. Tuko na mtu mmoja anaitwa Jephthah. Jephthah alizaliwa kwa nyumba ya baba yake. Baba yake alimzaa mtoto huyu kwa mwanamke kahaba na akakuja katika boma hii, kumaanisha huyu mzee alikuwa na bibi yake na watoto wake, lakini akazaa.
Yes.
Lakini Jephthah alipokuja, the Bible says Jephthah was a mighty man of valor. Mighty man of valor ni kwamba mtu destiny yake ina shine. Alikuwa na hii tajriba ya uongozi ndani yake. Siku moja wana wa bibi huyu wa kwanza wakakuja na mabango wakisema, "Jephthah must go." Wakafukuza nani? Jephthah. Sasa unakuta kwamba hawa walizungumza na maroho za kichawi zikazungumzia ndani.
Yes.
Jephthah akatupwa akaenda katika mji wa Tobu. Na Biblia inasema kwamba alipoenda kule alichanganyisha na watu mabaraduli, watu ambao hawana akili, hawana mwelekeo, hawana nyuma. Mtu anaitwa mighty man of valor. Sasa he has been rendered useless katika mji wa nini? Wa Tobu. Na ndipo hivyo uchawi inafanyanga watu wa Mungu. Wewe nyota yako inang'aa vizuri sana, wanakuja wanakamata hiyo nyota wanaishika. Wakishaishika, it doesn't matter how much you strive. I have met people with PhD. I have met people ambao masomo wamesoma iko marketable, lakini yeye kupata kazi ni ngumu,
Hata aende wapi?
hata aende wapi. Na hata akipata kazi, there is somebody ambaye ameniambia ameandikwa kwa mwaka mara tatu, mara nne, anaandikwa miezi 3 nje, na akiuliza ni kosa gani amefanya, hakuna kosa.
Nje.
Ati all of a sudden HR anamwambia tu, "We don't feel you here, hatukufeel hapa." Na unakuta ukiangalia hata kwa mwingine alinichekesha, the report alipeana ilifanya kampuni ikapatiwa bonga points, yani ikaretiwa the best, ambapo kama imeretiwa the best inamaanisha upandishwe madaraka, uende juu.
Uende juu.
Instead of him kupata madaraka, anapatiwa neno sack letter. Anaambiwa, "Your service are no longer needed."
Needed.
The worst thing, aliporudi kwa mkubwa baadaye after some 7 months, mkubwa anamwambia, "Me, I don't know what happened." Na sijui HR alikuwa anasema because what you did is what the company is doing, inatumia mpaka sahii, and other companies are coming to benchmark in this company on your knowledge. Kwa sababu gani? Kwao tuko na mtu alisema nyumba ya naniwa hata utasomesha, lakini hautakula matunda ya watoto wako. So destiny ya huyu kijana imekuwa tied katika uchawi. Na watu wa Mungu, kwa sababu ya kupuuza mingi, tunakuta shetani anapata nafasi ya kushika maisha yetu. People with great destiny are often targeted by witchcraft. Watu wako na hatima kuu wanatafutwa na wachawi.
Attracted.
Attracted. Maana unakuta kwamba wachawi hawatumiangi, hawaendagi kwa mtu hana kitu. Hata shetani mwenyewe hawezi tumia mtu hana kitu. We angalia wachawi wote, vitu wote, vitu inatendeka duniani, watu unaona wamekamatwa na shetani ni watu wako na kitu, watu wako na knowledge katika nyanja za kisayansi, katika nyanja za kimatibabu, katika nyanja za uimbaji. Nani amekamatwa? Aliye na hiyo destiny ya hiyo muziki, aliye na hiyo destiny ya hata ndoa zinazoharibika si wale ambao wanatajikana kuona. Unakuta mtu ambaye ako na kibali na anajitunza ndoa yake, ndio ndoa yake inafanya nini?
Inavunjika.
Inavunjika.
Then you wonder why.
Yes. Kama tuko na dada sahii amekuja, anajua anasikiza kipindi yako, maana anatoka hapa Eldoret.
Ah, anaitwa nani?
Yeah. Nisitaje jina tafadhali.
Okay, acha tumsalute.
Kwa sababu tuko na dada ako pale Eldoret, anakusikiza sana saa hii. Amejenga mali yake vizuri na mme wake. All of a sudden tuko na mwanamke amekuja kutoka Mombasa, mchawi, amemanipulate mzee kinyume na nani?
Na mama. Na hii ndoa ukisikiza kule Eldoret wanasema it was the best marriage. Hata watu wakitaka kujua ndoa inao work walikuwa wanakuja kwa hii familia.
Mawaidha.
Mawaidha. So akili ya mwanaume imekamatwa na ametupa mke wake na watoto wake nje. Mwenye alikuwa na magari na manyumba amekuja kukodesha nyumba Kitengela ya wa single room. Hana pesa.
What?
Na anasema this thing has happened to their family. Madada zake wanafanyiwa namna hivyo. Some of them wanapata watu wazuri. Wengine wameolewa na wazungu, na mwingine akaniambia kwamba pastor, kitu kinatendeka ni kwamba ikifika mwezi wa 7 mpaka one of my sister apoteze mme wake, na ni watu wako na pesa.
What?
And he's talking because they are family ya watu kama 12. Na these things ni uchawi. Na tuko na anti moja ambaye alisema hata muende wapi, mama zenyu hata furahia nini matunda ya kazi yao. So when destiny, mtu akigo uchawi, mtu waganga wakitambua kwamba familia fulani wako na destiny fulani, they chain that destiny. Na hapo mbele tunaenda kujua wana chain namna gani. Maana wengine wetu hawajajua kwamba uchawi iko, witchcraft is real.
Watu sema ni jaba.
Mimi ni jaba.
Watu sema hizo ni jaba.
Mimi ni mchungaji na nimeona witchcraft real na macho.
Umeiona kwa macho? Okay.
Kwetu tuko na wakati tulikuwa tunafuga ng'ombe. Wacha niwapatie ndio uelewe vizuri. Ng'ombe ndama inaenda inanyonya maziwa vizuri. Lakini ikifika sisi kwenda kukamua ng'ombe hiyo, ng'ombe inarusha teke ya ajabu. Tuna improvise, tunachukua mti tunaweka pande hii, tunaweka pande hii, tunafunga.
Inafunga.
Ng'ombe iko na mahinya, nguvu, inang'oa hizo nini? From the day I was a young man, a young child, mpaka form 1, wakati nikuja kugundua Mungu sasa nikaanza kuomba, it is when my mom alianza kukamua maziwa kwa ng'ombe. So hiyo inakuonyesha uchawi iko, because when I got born again, I started praying, fighting those demons. Sasa hii mama ako na ng'ombe, wanaweza kamua, wanaweza kodesha maziwa kwa watu, watu wanakuja kuchukua maziwa kwa boma yetu.
Sasa hazitupi mateke tena.
Hazitupi mateke, kata mtoto mdogo anaenda akikamua tu. Lakini zamani zile ilikuwa nateke, nakwambia tunachimbia mti chini. Wewe unajua kile nasema, pande hii na pande hii. Alafu unafunga hizi miguu zote, lakini hiyo ng'ombe iko na nguvu ya kuvuruta hiyo kitu. Kwa sababu gani? Si ng'ombe, ni mtu amesema mtafuga lakini hamtakunywa maziwa yake.
So kuna ng'ombe na kuna another spirit, another power hapa kando
Yes. Yes. ambayo imepatiwa. Maana ng'ombe haiwezi vuruta hiyo kitu. Ni nguvu, uchawi iko. So wakati nasema kwamba destiny zinakamatwa, unakuta katika familia Mungu ameinua vijana ama watoto wa hii familia wako sharp katika masomo. Na kwa sababu waganga na wachawi wanaelewa kwamba hawa watoto tukiwaacha wachomoke wataleta mwangaza. Maana pahali uchawi iko giza ndio inatawala. Wataleta mwangaza katika familia hii. So the best thing they do ni kukamata hizi destiny za hawa watu, wanazichain katika uchawi. Na nitakuonyesha zile uchawi chain wanafanya namna gani. Maana vipengee tuko nazo hapo nyuma. Wanakuja wanasema kwamba msome ndio. Wengine wanaruhusiwa tu mnasoma. Mnasoma, unakuta tu familia huyu ako na PhD, huyu ako na master, but haisaidii familia, ni makaratasi tu kwa nyumba. Mwingine unaweza ruhusiwa muende mpite katika masomo haya, unapoenda kufanya kazi unasukumiwa tu ugonjwa wa ajabu that keeps you out of employment area. Mwingine unaenda kwamba unaenda unaanza kazi, ushaona mtu tu kama mwingine alinipigia simu, amefika pahali analipwa kule Amerika, analipwa over a million, a million Kenya shillings. Hiyo ni kitu anakifanya within 2 weeks, amepata hizo pesa. So per month ni kama 2 million, nini, 2 million anazipata Kenyan money. Hata akisema budget yote akifanya kwa mwezi anatumia tu only 500,000. Hizi zingine save, lakini anasema pasa imefika pahali nime lose interest kwa hii kazi. Mtu anasema ame lose interest kwa hii kazi ni mtu ako miaka 32 years old. Anasema anataka kurudi Kenya.
Na hiyo pesa yote anapata huko.
Na hiyo pesa yote anapata huko. Nikamuuliza, are you really normal? Man, yes, nikamwambia unajua nini kinaendelea saa hii hapa?
Anajua Kenya venye kuko sasa hivi.
Akasema pastor, I don't feel interested. Mimi nasikia tu nimechoka. Nikamwambia unasumbuliwa kazini? Hapana. Kazi, I have the best boss ever.
Hawa watu wananitunza vizuri, wananipatia vacation.
Yes.
Ni mtu anaenda vacation hizi unasikia ma cruise ship. Analipiwa cruise ship.
Eish.
Lakini amefika pale anasema kwamba nimechoka. Nikamwambia I know your problem. Si wewe. Ni maroho za uchawi za kwenyu zinakuita. Ukuje sasa uanze kufanya nini? Kufanya mijengo hapa na masomo yako yote ikuwe wasted hapa.
Yeah.
Sasa nikaanza kuomba na we are on fasting and she is in fasting also. She's a woman and we are fasting. Her she began last week and we are beginning today. Na ameanza kuniambia pastor, nimeanza kupata amani nyingine isiyokuwa ya kawaida. Na anasema hii vitu vilitendeka kwa sababu gani? Wakati alipolala, anti yake alikuja akamwambia unafanya nini huko Amerika? Huyo anti ako hai na wanamsuspect huko nyumbani hakuangi vizuri.
Wa. Yes.
Lakini akamwambia unafanya nini huko Amerika? Pack virago vyako kuja nyumba.
Nyumbani.
From that time ndio alianza kusikia hii ladha ya kukaa Amerika iishe, ladha ya kazi ifanye nini?
Isha.
Sasa unajua most of the people ambao wana ufahamu wanafikanga tu, unakuta mtu amepack vitu amekuja na kazi imeisha hivyo, anaanza kuhangaika hapa Kenya kabisa.
Unasikia sitaki kazi. Hii kazi imeniboa.
Imenibo. Na sio kubo, ni kwa sababu mtu amejua mtoto, maana wakati uliingia huko umeanza kujenga kanyumba, wameona kanyumba, familia yenu ilikuwa kanyumba ya nyasi, sasa hivi umejengea mama yako kanyumba ka matofali, umejenga barabara iko hivyo, kastima, hata si kastima ni kasola, umeleta hizo sunken. Lakini wakati wanapoona mwangazi nafikia, mama yake alikuwa anaombaomba sukari, sasa hii aombi mpya kanguo.
Anaanza kuvaa tu viatu tumpya mpya, tuleso tuzuri.
Ehe, akienda kanisani anatoa kafungu la 10, wanasema oh, kuingia na mko wanga na vitu tung'ombe tunakuja kwa nyumba, alafu mkikuja huko nyumbani mnatengeneza kasherehe ambako hiyo boma haikuwa na hiyo kasherehe ako nayo kukonekana.
Kwa chama ameanza kuingia ingia. Mama hakuwa na simu ako nayo. Tukuku tumeanza kuonekana.
Mtu anasema basi wewe unaitwa kwa usingizi, unaambiwa rudi Kenya.
Watu huitwa.
Yes. Watu usiku ni kipindi gani nilikwambia hapa, ukisikia usiku umeitwa KG, hapana itika kwanza, amuka uangalie nani anakuita. Hata kwa barabara.
Usianze tu eh?
Maana hiyo sauti inaweza kuwa kwa madhabahu ya kiuchawi unaitwa. Wakati unaposema tu hey, inakuwa confirmed na covenant inakadhibitika na hiyo uchawi yao wanaofanya inashika vizuri.
Oh.
Unakuta sasa wewe vitu vyako vinaanza kusambaratika from that moment. Na watu wanataka maisha yake yanaanza kuchukua trajectory ya kuteremka wapi?
Chini.
Chini.
Yeah.
So Jephthah alitengenezewa mambo na mandugu zake akaenda. Na tunashukuru Mungu baadaye walikuja kumtafuta. Maana watu wa destiny haishangi, they can tie your destiny but they cannot destroy it.
Yes. Oh.
Wanaweza funga, lakini ukipata ufahamu uko na uwezo wa kuifungulisha hiyo destiny yako.
Yeah.
Maana hakuna mwanadamu ako na nguvu juu ya mwanadamu mwingine. But they can just manipulate it. Wakati knowledge ya neno la Mungu linapoingia, knowledge na maarifa inapoingia, unakuta kwamba unakuwa na uwezo wa kujitoa katika hiyo nini? Mitego.
Yes.
Now tuendelee. Example number 2 nitakupatia, ndio nikupatie hizi mapoint.
Yeah.
One day nilikuwa nimetoka mlimani kule Katoloni tunapoenda kuomba, nikakuja kwa bank moja hapa inaitwa Cooperative Bank. There is not something I notice unusual. Nikaingia kwa bank, naona mwendazimu anatoka kule nje, anaingia tu na anasalamia wale makashia na wako tu free wanazungumza na ye. So nikawa wako nini, nikaanza kujiuliza what is happening here. So I called the soldier, why is it kwa bank mmeruhusu mwendazimu anafanya nini?
Anasalimia.
Akaniambia maana aliniona nimevaa, so akasema, akaniita pastor. Wewe hujui huyu kijana, unaona ile kiti ule msichana amekalia, yeye ndiye alikuwa kasha wapi hapo.
Oh.
He was one of the staffs of this bank.
In that bank.
Lakini siku moja alikuja kwa kazi, akakalia kiti yake sawa sawa tu. All of a sudden tukaanza kuona ametoa nini? Koti, ametoa shati, ametoa vest, ametoa, ni watu akafikia ni mchezo. Na hivyo ndivyo akili yake ilifanya nini? Ilipotea.
Wow.
Banki ikamchukua ikampeleka kwa hospitali. Daktari walijaribu kila wezavyo, lakini haiwezekani. So ikabidi the young man alikuwa amepata tu mshahara for 2 months.
Gosh.
Na wanasema he was the best in that cooperative bank. Na wakati alipoenda akatibiwa, ikawa kwamba haiwezekani, ikabidi arudi kwao. Kwao ilikuwa tu kwa hiyo maeneo. So he used to kutoka asubuhi kwa nyumbani anakuja pale kwa bank, na kwa sababu ni koligi wa hawa hawezi mfukuza.
Yeah.
So you see destiny, uchawi ili manipulate destiny ya huyu kijana. Wakasema hata kama umepata kazi ya bank, hakuna vile utasaidia familia.
Na akili ikaruka kabisa, na ni mwendawazimu mpaka wa leo. Akiwa amemnyang'anya maisha yake yote na vitu vyake vyote vimesambaratika.
Destiny ilichainiwa.
Ilichenyiwa. Wakasema wewe unafikiria utabadilisha familia yenyu? Na hii maana unajua kwa bank there are privileges, hata kama ni 2 months you can get a loan ya kagari. Na wachawi hawataki kujua kama ni loan, wakiona gari inaingia wanaona nyumba ya familia fulani Mungu amefanya nini, ameanza kuingia.
Yes.
So how can one's destiny be chained?
Yes.
Destiny ya mtu inaweza kuwa chained namna gani? Number one, destiny ya mtu inaweza kuwa chained by being hijacked. Inakamatwa by being hijacked or inaibwa.
Okay.
Inahijackiwa ama inaibwa. Tuko na watu wanatumikizia destiny za watu wengine saa hii katika maisha yao. Mtu anaona kwamba maisha yake yanaendelea vizuri, anafanya manipulation, anachukua hiyo destiny yako ndiye anatumia. By the way, waganga wengi wanafanyaga kinaitwa destiny swap. Yaani unabadilishwa, unapatiwa ile ya ujinga na hii ya mwangaza ndio inatumikishiwa mtu huyu ambaye amekuja kwa uganga.
Yes. Okay.
So unakuta kwamba wewe ulikuwa na akili kweli mzuri, lakini mwenye anakutawala ni mtu hana akili. Maana destiny yako imekamatwa, huyu ndiye anakimbia. So destiny can be chained by being hijacked ama inaibwa. They can summon your destiny on demonic altars za uchawi.
Okay.
Mtu anaenda pale wanasema, oh, analeta picha ya Ibacha. Anasema Ibacha mtoto wa nani? Wewe ndio unafanyia kwamba unajifanya kwamba unaweza. Kuanzia leo tunakamata hatima yako, tunailetea nani? Ndugu huyu ambaye ameleta kwa uchawi, kama ni mtio. James, wanasema James, kamata hiyo hatima yake, lakini wewe tunakupatia roho ya ujinga. Tunakupatia roho ya kung'ang'ana. So wewe uko na PhD, uko na masters, lakini unang'ang'ana.
Yes.
Lakini huyu mwenye hana nini, ameenda akafanya matambiko kwa uchawi na wakaisummon through witchcraft. Na witchcraft ikakuja kwamba destiny ya huyu mtu imeanza kufanyishia kazi na huyu mtu mwingine. Sasa yeye utaona anachomoka akienda, lakini wewe ambaye ni mwenye hiyo hatima unang'ang'ana katika maisha yako.
Hizo ni maroho sasa.
Maroho sasa. So zinakuja kwa sababu gani? Tunaitwa destiny swap or burial. Destiny yako inakuwa swapped ama inazikwa.
Wow.
Unaenda tu kwa unaona kama kwa mfano mtu akitaka kufanyiwa uchawi, mchawi anakuambia enda utafute sindilia yake. Enda utafute kalamu yake. Ama kitabu chake.
Nywele.
Nywele.
Kitu yote ambaye ni yake.
Yake, enda utafute. Sasa wakati unapoenda pale, kweli kwetu kule Uluyani nilikwambia wakati tulianza hizi mashow hapa, wanafuganga manyoka na inakaa kwa nyungu.
Yes.
Hiyo nyoka inakaa kwa nyungu ndio inaenda inalalia hizo masindilia za watu. Once that nyoka imelalia sindilia yako, know ya kwamba destiny yako imekuwa nini? Tuko na watu destiny zao za ndoa, wewe unajaribu kuolewa wapi na ni mrembo, sindilia yako nini?
Wapi?
Nyoka imekalia. Unajaribu mtoto kusoma wapi? Unaona tu, tunaona mtoto akienda tu kwa shule anaanza kuona tu machozi inatoka kwa macho yake. Karatasi yako nyoka inataliwa, ni destiny yake imezikwa tayari na hiyo nyoka. Number 3, unakuta kwamba mtu pesa unang'ang'ana, ulikuwaga na kismati ya pesa sana.
Yes.
Ukifanya kitu kinafanya nini? Kinachomoka.
Yes.
Saa hii hata namna gani pesa zinakaa ni kama clearing and forwarding.
Zinakukimbia.
Zinakukimbia. So kwa sababu gani? Pesa yako huyu nyoka amefanya nini? Amelalia na ni za uchawi. So what they do, they do what called destiny swap na destiny burial. Inazikwa. Wengine unaenda wanachukua vitu zako. Unaona watu wengine wanaitwa madiviners. Ndio wana manipulate watu na hiyo sana. Unaambia kwamba ulizikwa mahali fulani. Wanaenda wanachukua mifupa, vitu kama hizo zote, wanakamata makaratasi, wanasema vile tunavyozika hizi vitu ndivyo tunazika hatima yako. Hautafanikiwa maishani. So unakuta mtu huyu mtu anaanza kupitia mashida na vitu kama hizo. Kwa maana namna gani? Destiny yake imekuwa imezikwa.
Yeah.
Na ikishazikwa tena, number 2, how do they also hijack? They hijack your destiny through monitoring spirits.
Okay.
Maroho, unakuta wewe uko Amerika, si nimekuambia kama huyu dada amelala tu, so anaona anti yake anakuja. Unaona si ni monitoring spirit imekuja huko kwa usingizi.
Yeah.
Anasema dada Jane, unafanya nini Amerika? Chukua virago vyako, fanya namna gani?
Ukuje.
Tuko na hata mwingine ako kwa ndoa tu, kiroho kinakuja namwambia huyu mzee hakupendi, hapa si kwako, chomoka.
Chomoka.
Unakuta mtu hajakosewa kitu chochote, anasema tu mimi sikutaki, na anaenda. Akifika nyumbani anajiuliza swali, what did I do?
Hata mabwana pia wanafanya.
Yes, siko na mabwana wengi. Anakuja tu anaona kwamba sini ule kama ule wa UN nilikuwa nakwambia, alikuja tu akasema kwamba hafeel mwanamke wake.
Yes.
Ni uchawi zimefanya manipulation katika monetary spirit zimetumwa kwako, na ni kitu kinakujanga, unasikia tu ni kama ushaona mamovie za Nigeria, unasikia ni kama kitu inaingia.
Unashindwa la?
Alafu kikishaingia una turn into another person. Mwenye alikuwa anapenda mtu fulani, unaanza uchuki, roho ya kuchukia. Kazi, uko kwa kazi, unakuta unapata pesa mingi, lakini all of a sudden unasikia kwamba ladha ya hii kazi haiko tena.
Yes.
Mimi ni lazima nipande gari nirudi kwetu. Na hata kama ukijaribu kubembelezwa, unasema mimi sikai hapa, ninaenda.
Hiyo saa hizo sio wewe.
Sio wewe, kwa sababu uchawi umeshapelekwa, monitoring spirit ziliitwa kutoka, unajua ni kwa, wanazi-evoke spirit kwa madhabahu ya wanasema oh, roho enda mka confuse huyu msichana atoke kule, maana huko si kwake.
Yes. Yes.
Hatutaki kuona familia yao ikifanya nini, ikiendelea.
Yes.
So wakati hiyo monitoring spirit inakuja, unakuta all of a sudden maisha yake imefanya nini, imesambaratika.
Yes, yes. Imeisha.
Yes.
Yes, yes.
Number 3, wanakuja ama ni kupitia star na virtue collection. Watu wengine ni nyota zao zinakamatwa kupitia uchawi. Kila mtu ambaye amezaliwa katika ulimwengu huu ako na nyota.
Kila mtu.
Kila mtu, uwe uko umeokoka ama hujaokoka, uko na nyota.
Yes.
Na hata wakati Yesu Kristo alipozaliwa, mamajusi waliona nini? Nyota.
Star.
Wakafuata hiyo nyota. Na sasa wachawi wanaelewanga, wakikutazama tu hivi wanaona unaenda wapi.
Okay.
Na wakati wanapoona nyota yako inang'aa, watakutafuta kuiua vile walikuwa wanatafuta kuua Yesu. Na wanatafuta namna gani? Kupitia kuikamata hiyo nyota yako, unakuta kwamba hauwezi enda pahali popote. Nyota yako imezikwa, nyota yako inakamatwa ama inapakwa, inaitwa nini? Roho ya rejection.
Oh.
Wewe umefika wakati wa kuolewa, lakini ule mtu wa kukuoa anakuona kama wewe ni kamzee ka zamani.
Kaguka.
Yes. Umeenda kwa embassy, unataka kwenda Amerika, uko mkijana handsome, mwenye anafanya interview anaona wewe ni Al-Shabaab.
Hey. Face inakuja huyo mtu ni Al-Shabaab.
Yes, umepita interview zote hapo, umeenda Amerika kufanya kazi, all of a sudden wenye kampuni wanaanza kukuona you are not the person we admitted. Kwa sababu gani? They have swapped, wameipaka, wameiba nyota yako kupitia uchawi. Na unakuta mtu wa Mungu anaanza kung'ang'ana na unajiuliza what is happening to me? It's not what is happening to me. Ni watu walienda kwa mademonic uchawi wakazika destiny yako, wakaipaka uchafu hiyo destiny yako.
Yeah.
Sasa unakuta kwamba waliokuwa wamekupenda hapo mwanzo, roho ya rejection inaanza kutamba. Maana tayari wamekamata nyota yako katika mambo ya kiuchawi.
Yeah.
Number 2, how do people bury destinies of people? Maana hizi ni point zilikuwa chini ya number 1.
Yes.
Number 2, how do people bury the destiny ya mtu? Ni through mind and emotion control.
Okay.
Mawazo, watu wanaanza kumanipulate akili.
Okay.
Kama hivi vile tumesema mtu wa Mungu, mtu anaamka tu anasema sifikiri kukaa kwa hii ndoa tena. Ni akili imetekwa.
Okay.
Mtu anafikiria, mtoto anasema kwamba mam, kama mwingine one of woman hapa aliniambia mtoto wake alikuwa ajoin grade 10, lakini aliamka akasema mam, mimi sijisikii na masomo. Ninaonaga mama auntie fulani akiniambia tuende. Na hata huyo auntie anakuja anatuma watu wamenikodeshea nyumba. Msichana mdogo amekodeshewa nyumba hapa Keno. Sasa hataki masomo kabisa, hataki, ni sio yeye, ni hao wanasema kwamba controlling witchcraft, wanataka kuzika nini destiny yako kupitia mind control. Maana destiny nimekuambia ndio rada inayoelekeza watu kufika mahali fulani.
Ya malengo zao.
Yes. Tuko na mchungaji hata si watu wote, si watu tu wa dunia wanashikwa. Hata kama mchungaji unakuta kwamba ameendelea na kanisa, unakuta tu anasema kwamba mimi Mungu amesema nifunge kanisa.
Unashindwa.
Unashindwa nini Endelea. Na alikuwa anaendelea si kwamba mtu amemkosea, ni ile wanaona kwamba huyu tukimwachia aende mahali fulani tuko na kiwango. Unajua inakuanga imefika pahali kwamba uvunje ile mstari imechorwa kwenyu ya kiuchawi. Kwa mfano walikuwa wanasema hii familia watu wanaweza kuwa wanashika tu 100,000, lakini wanaona kwamba sasa wewe kasta kako kanataka kavunje, kanaona milioni inaanza kufanya nini, kuingia.
Kuingia.
Wanasema sasa huyu ni lazima to strike kabla hiyo milioni, maana wanajua once milioni ikiingia kwa hii familia, maisha ya familia imefanya nini, imebadilika.
Mbadilika.
So wana strike, so inapitia through mind controlling. Wanakuja wanasema kwamba huyu tutamanipulate akili yake. Hata ukisoma Biblia inasema kwamba Mungu anasema na tutawabadilisha akili za manabii wao ili waanze kutabiri uongo. Na manabii wakakuja mbele ya Ahabu wakamwambia enda upigane, vita iko sawa. Na kumbe walikuwa wanasema uongo, maana ni roho ya uongo alikuwa ameingia ndani yao. Ndio nabii mmoja anaitwa Mikaya akakuja akamwambia usiende, maana ukienda ninaona Waisraeli wakibaki pasipo mfalme, utakufa katika vita. So mind control inakuja ni kwa sababu gani? Unakuta dada huyu alikuwa amejituma kule US na kazi anaifanya na mkono wake wote na bidii. Lengo ni kwamba I must change my family. Hiyo ni clarion call ilimtuma kule Amerika. Lakini all of a sudden anaanza ku lose test na kile kilimpeleka. Akili yake tayari imefanya nini? Imekamatwa. Anaanza kuona, anaanza kufuatiza vitu ambavyo havikuwa vyake. Wanamtumia, unakuta mtu anaanza kukunywa pombe, mtu ambaye hakuwa anakunywa pombe anakunywa mpaka anajikunywa.
Ish.
Akili sasa inakuwa ni kama una control, kama remote control. Yeah, you will get money, yes, but this money will not help you.
Yeah.
You will be in a marriage, yes. Na unakuta akili ikianza control, unakuta mwanamke anaanza kuwa too very rude and violent to his husband.
Yes.
Na hii violence zinakuja si kwa sababu anapenda, ni kitu tu kinafinywa tu kama karimoti, hiyo mnyama inaanza kuonekana.
Oh.
The target ni kwamba hiyo ndoa ifanye namna gani? Ivunjike. Unakuta hata mwingine kwa kazi, he becomes rude to his boss.
Yeah.
Akiongeleshwa hii anapeleta ingine, sio yeye. Mind control, maana wanataka kuzika destiny yake isifanyike msaada kwa familia yake.
Yaani wana sense.
Wana sense.
The moment tu something good ina happen kwako na sense.
Yes, unajua naambiaga watu hivi, life is spiritual.
Yes.
Hata wale ambao wanatupiga vita tunapozungumza hivi wanajua tuko hapa. Wanajua.
Na wanajua tunaongea hizo vitu.
Maana tunaongeza hizi vitu. Life is spiritual. Unajua vile watu wajaelewa kwamba the devil is consistent in whatever he's doing. Ni sisi tunapataka kamuujiza kamoja tunalala.
Tunasema hapo hapo sasa nimeweza.
Nimefika. Yes. Lakini shetani ako consistent ku make sure kwamba amekufinish. Na unajua hakuna distant kwa shetani. Sasa wakati uko Amerika wanaona umenunua gari, si ni kweli? Ehe, si ni monitored spirit imeonekana, imechunguzwa, naona wow, unaendelea. Karimoti kanafinywa. So you just become rude to that man. You just become rude to that company. Kwa ofisi you are talking to your bosses ni kama ni iko zako. Si kupenda kwako, ni kakitu kamefanya nini? Kamesukuma. Na tuko na wengine Mungu amewapatia uwezo ya kwamba hawa wako na nyota ya kupata kampuni za pesa kubwa kubwa. Lakini ukimfuatilia na hizo kampuni amezipata, anakujanga akisha accumulate pesa anasema hapana, wacha nirudi.
Hapa hapa.
Karimoti kanafinywa. Unakuta mtu amebebana na vitu amerudi wapi? I've met a lady. He is your, ni viewer wako sana. Ako pale kule sehemu za Mlolongo.
Okay. Tunamsalute.
Yes.
Yeah.
Yeye alifika level ya kwamba he is a manager mpaka na manage wazungu.
Eish.
Wazungu wako chini yake.
Yes.
Mshahara anasema yeye alikuwa anabebwa, anasema hizi magari mnabebwa hapa ma V8, hizo si magari. Anabebwa na magari kubwa kubwa kule kwa kampuni kule Dubai. All of a sudden alifika tu pahali aka lose interest na kazi. Akasema atakuja, na sasa tulipokutana naye hata fare ya kukuja kanisani hana.
Kai.
Na alikuwa anapata mshahara over 3 point something million Kenya shillings.
3 point.
Something. I'm talking what I have heard and what I've seen. Na nikafikiria ananidanganya, akaleta picha. Akaniambia si ni mimi ndio huyu nimekalia hii gari.
Si mimi na gari zinazungumzwa, si kama hizi ma V8 za hapa.
Sio Photoshop.
Sio photo, ni yeye ako hapo ndani. Si huyu tumekaa ni this is the board meeting I am chairing. So unaniona mimi ndio huyu hapa. Lakini ilifika tu pahali nikasema hii kazi na interested.
I'm not interested.
Na akasema alipofika hapa Kenya, kampuni kule Dubai zilikuwa zina offer wamlipie kila kitu afanye nini?
Arudi.
Alikataa kampuni kama sita.
By the way, nikwambie pasi.
Yes.
Hii ni ushuhuda wangu pia. Unajua pia mimi ni binadamu.
Yes.
Watu wanadhani sisi wenye tunakaanga hapa tunanga mambo.
Yes.
Another day tu kwa nyumba.
Yes.
Nikawa nimetoka tu shughuli.
Yes.
Hiyo time I think hatukuwa na, sikuwa na studio ama sijui nini. Nikafika kwa nyumba nikapata ile kitu inaingia kwa nyumba ya kula mosquito inaitwa nini?
Nini?
Kale ka kitu.
Yes.
Tunasemanga tunakula mosquito.
Yes.
Hiyo sionei kama ni kitu ya kula mosquito.
Kabisa.
Inafanana na hii nguo yako.
Yes.
Okay, mtu akiangalia anadhani hizi nguo zinafanana lakini hazifanani. Hii na hii.
Yes. Yes.
So inafanana kama hii koti yako.
Yes.
Sasa nimeingia sasa ndio kameingia kako kwa toilet. Ni kama sasa alikuwa anataka kaingia sasa kwa toilet, kaingia sasa hapa ndio kaingia kwa nyumba.
Yes. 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 Yes.
Kwa sababu kaliingilia kwa ile dirisha ya toilet.
Yes. Yes.
Ai, nikasema hii wewe, hii sio kitu ya kawaida.
Yeah. Kabisa.
Sijaiona kitu kama rangi kaa hiyo. Kakakimbia kimbia kwa toilet. Mimi na nikakafuata na ile brush ile ya toilet.
Nikajua kile nimeshakajua vile kanaitwa ni jamii ya mchuzi kafiri ama lizard, lakini si lizard, ninakajua.
Yeah. So kana kwa ka white na macho zimefura, kana kula mosquito kwa nyumba.
Yes. Nakajua vizuri. Yes.
Nakwambia nilifuatia kitu ikafika kwa kona kama hii.
Yes. Yes.
Sasa kuna pahali penye tissue huwa zinahangiwa zile full.
Yes.
Ndio itolewe moja moja.
Kabisa.
Mimi nikasema na wewe nilifinyilia pale ka.
Kak.
Najua unangojea usikie nini ile happen.
Yes.
Na najua pia mtazamaji unangojea.
Yes.
After kuifinyilia pale ka na ile brush.
Yes.
Haikupatikana, haikukufa na haikukuweko, haikuingia kwa karatasi.
Basi. Yes.
Ilienda wapi?
Ni monitoring spirit.
Bas, life is spiritual.
Wakati unapofanya hii kazi na kufungua macho watu wengi, usifikire hii media inatuthrow kabisa, na tuko na ufalme tunatingiza.
Yeah. Kwa hivyo ilipotea, haikukufa, sikuiona.
Yes. Yes.
Niliangalia chini, unajua kitu ukiua hapa sitaanguka.
Yes. Kabisa.
Sema nimeua hii, si ni mzito, sio ni kitu karatasi.
Yes. Yes.
Utaiona chini.
Yes.
Haikuenda chini, haikuwa kwa karatasi, na haikuwa hapo nyuma.
Yes. Yes.
Na haikuenda juu, na haikutoka.
Juu. Yes.
Cause mimi nilikuwa macho. Cause nagongea hapa na kadirisha kako hapa. So ningeona ikikimbia, niseme wewe umepona.
Ingekimbia. Yes.
So life is spiritual.
Yes.
Watu wakae wakiomba akina.
Kabisa kabisa.
Na kuna time tu pia nimewahi sema, kuna nyumba nimewahi hamia.
Yes.
Na kila time kwa toilet ningepata nitwange nini ya kutembea ikiacha snail tatu na kunyeshi.
Snail. Yes. Yes. Yes.
Unashangaa kutoka chini ipande kwa first floor ikitafuta nini, na hakuna mahali inaonyesha imepita.
Inakujaje mpaka? Yes. Yes. Na zinafatanga watu ambao wako na hatima na destiny ambayo inataka kufika mahali fulani. So unakuta hiyo kitu it's a monitoring spirit.
Yeah. Yeah.
Na wanatafuta, maana wameanza kuona nyota ya KG inafanya nini? Inang'aa. Na tusipoingia kwa maombi unakuta kwamba, kwani mtu wa Mungu, have you seen empires zimetengenezwa kwa muda mrefu, all of a sudden zinafanya nini? Zina crumble.
Zikaenda chini, yes.
Na ni kwa sababu kama tungekuwa na watu ambao wanajua hiyo karizo ma empire hazingeenda chini. So when your destiny is buried, inabaridiwa kupitia mind control, and this mind control imesema kwamba number one, wanatumia kitu inaitwa manipulation of thoughts. Manipulation, mawazo ya watu inaanza kuwa manipulated. Wewe ulikuwa na mawazo unafikiria vizuri, tuko na sasa mawazo inaanza kukujia katika ya kuworry, mawazo ya anxiety, yani uoga wengine inaanza kukuingia sio kuwa ya kawaida.
Yeah. Yes.
Uko kule ng'ambo, lakini unasikia fear imekuingia, imejaa, unasema hapana, lazima nitoke wapi?
Pia imejaa.
Ama uko tu kwa ndoo unaanza kufikiria vitu zingine, kama mwingine anaambia kwamba ako kule nini Saudi Arabia. Mtu mwingine anataka kumanipulate akili yake, maana alimwambia amebakisha miezi 10 atoke Saudi Arabia. Na anasema wakati anapoingia kwa nyumba anaona hao wakubwa wake wanakaa chini, wanaanza kuzungumza kwa sauti ndogo ndogo, na akiangalia ni kama anaanza kushtuka. So akaambia mtu mwingine, mtu mwingine anamwambia wanapanga kukutoa kafara.
Aya.
Sasa Sasa
Anapanga kutoka pa.
nimestuka hiyo simu, maana nimestukia simu kutoka Dubai inanipigia, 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 nikiwa kwa mkutano mahali. Ni karibu 8 missed calls. Na ikaendelea inaenda 15 missed calls. So baadaye nikaishika, nikauliza nini ni mbaya iko hivi urgent? Akasema, "Pastor, niombee, niko kwa shida. Ni kama matajiri wangu wanataka kunitoa nini?"
Kafara.
Sasa unajua akili imekuwa tayari manipulated. Thoughts zimeanza sasa, nafikia tu ni kutolewa kafara. Nikamuuliza, "Dada, umekaa kwa hiyo nyumba miaka ngapi?" Akaniambia, "Nimekaa hapa miaka 5. Nili extend inaitwa nini ile contract nilikuwa nayo. Na hao watu ni wazuri, pastor. Tangia nikuja hapa sijafokewa, ninanunuliwa chakula, wananiongezeanga hata matipu pesa. Sasa sijui kwa nini huyu nani anti yake hapa nyumbani ndiye alimwambia ni kama anataka kutoa nini, kamwambia achana na hiyo, hiyo ni shetani.
Kafara.
Anataka hiyo miaka yote umefanya yote iende down the drain.
Ipotee. Yes.
Maana kama umefanyia watu zaidi ya miaka 5, najua saa ile unakokutoka watakuwa kuappreciate.
Yes.
Na sasa unataka kufanyia mpaka uanze kutoa ile kiroho ya kukemboi. Unajua ile kiroho ya kukemboi ya wachana wanafika pale anatoroka tu. Na yeye anasema hakuna shida kwa hii nyumba.
Unatoroka tu uende wapi?
Uende wapi? Na ukienda wapi unaanza kusumbuka huko. Maana passport umeiacha wapi?
Yes.
Kule. Si wako wengi wamekaa kule miaka 10, 11, they don't have a way of coming back to Kenya.
Yes.
Kwa sababu ni lazima utravel na document.
Yeah.
So unakuta kwamba when your destiny is being buried, your mind, your thought is manipulated. Mawazo yako yanaanza kuwa manipulated. Unaanza kufanya vitu huko unawaza. Unakuta mtu mwingine kwa kampuni umekaa pale very faithfully, unakuta pesa zimepita kwa mkono yako mingi sana, lakini akili yako anatuma karoho tu ya kuiba kashilingi tu 1000.
Chukua tu hii.
Chukua tu. Na hiyo tunapochukua hivyo kak, ndio nini kazi yake inaishikwa, inaisha. Maana unapochukua CCTV naangalia, ama saa hiyo ndio wanakuja kufanya hesabu.
Kuhesabu.
Wanakuta pesa na wewe ndio uko hapa.
Na wewe ndio uko tu hapo.
Na kuanzia ufanye hiyo miaka yote mingi hauja.
Yeah.
Nimeona mzee mwingine alikuja nikalia machozi sana. Amefanya pahali for over nini 50 years. Amefika saa ya retirement yake. Imagine the last 2 months to his retirement ndiye alifanya makosa na pension yake ikawa nini? Ikapotea down the maana he was sacked. Kusakiwa hutapatiwa hiyo pension. Unanielewa sasa? Ni kwa sababu gani? The devil comes kupitia uchawi, wanataka kuzika destiny yako, wana manipulate mawazo yako, ufanye vitendo vitakao kufanya kama ulikuwa unafikia hatima ya kupata baraka yako, hiyo baraka inafanya nini? Inakatika.
Okay.
Your mind has been manipulated.
Okay.
Tunapoendelea tena unakuta kwamba tunakuwa na kinaitwa prophetic witchcraft.
Okay.
Tuko na kinaitwa prophetic witchcraft. Na nimekuwa na watu wengi wakikuja kwa maombi sana. Na wanapokuja kwa maombi unakuta kwamba wanakuuliza maswali, Pastor, Mungu anasema namna gani? So nasikia tuko na kinaitwa prophetic witchcraft.
Yes.
Na hii nataka nitie tahadhari watu. Tuko na tendency ya watu kuja kwa mchungaji wanamuuliza Mungu anasema nini?
Umenionea?
Umenionea. That is what you are causing that man to become, to do what we call prophetic witchcraft. To tell you what the spirit has not spoken.
Yes.
Hakuna dispute kwamba Roho wa Mungu zungumza. Lakini huwezi kusema kwamba tu kila wakati Roho wa Mungu anazungumza. There is a period, hata bila sema kuanzia kitabu cha Malaki mpaka Matthew, there is a period of over 500 years. Kitu kilikuwa dunia ilikuwa imenyamaza, hakuna kitu kilikuwa inaendelea.
Yeah.
And then God comes and speak in Matthew. So watu wa Mungu, sikizeni watu wa Mungu, mmeangukia kinaitwa prophetic witchcraft.
Yeah. Yeah.
Mtu amekuja akamanipulate, anakuja anasema mke uliooa si wako.
We.
Nimekuambia wakati nilikuja hapa mara ya kwanza, tuko na mzee alikuja kanisani. Akaniambia, "Pastor, mimi nilienda kanisa na huyo madamu akasema, akatoa unabii akasema kwamba mke nilioa si wangu, wakanipatia mke kwa hiyo cha."
Ish.
Na huyo mwanamke alimpatia ni mchawi. Mpaka wa leo amedestabilize the life of this man. This man is over 50 years.
Yes.
He has no maisha. Akilala usiku mapaka zinapiga kelele kwa mabati. Tangia aingie katika mahusiano na huyu mwanamke mpaka maisha yake. Na ilitendeka kupitia nini kinaitwa prophetic witchcraft.
Witchcraft.
The Lord says, and uliza huyo munabii, who is the Lord?
Yes.
Who is that Lord saying? Because mabwana ni wengi.
Yes.
Bwana anasema, Bwana mgani? Tuko na Bwana, mimi kama Bwana, Bwana wa Mercy Makena.
Tuko na mabwana ambao wanatajwa majina hapa. You understand? You must understand huyu ni bwana mgani.
Yes.
So prophetic witchcraft has buried the destiny of many people. Maana unakuta kwamba mtu hata ni mchungaji anaona kwamba wewe unazidi kupenya katika huduma yake. Anakutolea unabii. Sasa unakuta kwamba what you have been chasing unaachana nayo, unaanza kuchase kitu ambacho ni maana aliangalia nyota yako, destiny yako, akikuachilia uchomoke, tuko na pale utamwacha.
Yes.
So anakatumiwa spirit, akatumia hiyo spirit of prophetic witchcraft, akakutoa katika destiny yako na aka make sure ameizika kukupatia destiny ambayo si yako. There are many people in churches who have gotten wrong prophecy.
Yes.
Somebody was called to be a doctor.
Yes.
Akaambiwa kwamba wewe unataka na uwe mchungaji. Na he is not a pastor. Because tena uchungaji iko na neema. Somebody was called to become a business woman. Kama sasa nilikwambia udada anaambiwa kwamba ati watajiri wako wanataka kukuua, kukutoa kafara. And some of the power prophets have done that to many people. Anaambia ati naona bwana yako ako kwa devil worship.
Wow.
So unakuta dada, ndoa umeijenga miaka mingi, you start now believing what the prophet has said.
Yeah.
Unasema huyu mzee wangu ni devil. It's prophetic witchcraft.
Wow.
Na hatima ya ndoa yako yote inafanya nini? Inazikwa.
Inaenda chini.
Mwingine uko kule US unafanya kazi, unapigia mtu hapo unamwambia Mungu anasema hivi, alafu anakuambia ehe, pahali huko ni kama wanakuendea kwa uchawi.
Kwa uchawi. Hiyo ni prophetic witchcraft.
Witchcraft. Sasa unasema kwamba oh, mchungaji amesema nifanye namna gani? Wananiendea kwa uchawi. So I will resign. The next thing you do without even thinking twice, you go down, write a resignation letter.
Yes.
Bila kujua kwamba you have done the worst mistake of your life. I saw a clip ya kwamba jamaa mwingine akapata kazi, akaambia pastor, Mungu ametenda, nimepata ile contract. Huyo pastor akamwambia, sikiza, kaa kwa nyumba. God has said ukae kwa nyumba for 3 days, usijitoke nje. Kaa ujifungie kwa nyumba. Na pastor nena walikuwa wote wanafanya kazi za contract. Wakati ndugu amejifungia kwa nyumba, yeye amekimbia kwa ile contractor. Amechukua hiyo ka. After 3 days ndugu anaenda kwa hiyo contractor, anakuta the main contractor ni nani? Huyo pastor.
Mwenye alimwambia akae kwa nyumba.
Nyumba, yes. And that's how many people, kwa sababu we are very vulnerable kwa mambo ya spirituality, and most of us we tend to believe so much in prophetic. Mnaanza kuona kwamba the man of God must say something. It is not a must the man of God to say something. And that's why hata wale wanakuja kwangu na kuna watu wanakujaga wakikuja na intention, pastor, Mungu amesema, nikamwambia kaa hapa. And I can spend with you 1 hour nikikufundisha neno, because I want to give you msingi ya kukusaidia kupigana, sio kuja tu na intention ya kwamba pastor, Mungu anasema nini.
Hata Mungu pia anaweza kuongelesha wewe mwenyewe.
Yes. Na when I give you that word, inakusaidia kuelewa hii anazungumza kwa Mungu ama anazungumza kwa shetani.
Aha.
So watu wengi hatima zao zimezikwa kwa sababu ya yearning ya kupokea inaitwa nini? Prophet. Without knowing ya kwamba we have what we call prophetic witchcraft.
Yeah.
People prophesying over your life. I see you going outside. Swali ni kwamba is your destiny in America? Is your destiny in Kenya? Because you must understand where your destiny is. Na wengine mmetolewa kwa mandoa zenyu kwa sababu ya prophetic witchcraft. Wengine mmetolewa kwa kazi zenyu maana ulisikiza sana mchungaji na ukakosa kuelewa kwamba hata wewe mwenyewe ni kuhani mwenyewe, wewe tena ni prophet mwenyewe.
Yes.
Maana Biblia inasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 18 mstari wa 20 ya kwamba kinywa cha mtu, kitumbo la mtu litajazwa na matunda ya kinywa chake. Na verse 21 inasema kwamba katika ulimi kuko na nguvu ya uzima na mauti.
Yes.
Anayeupenda atakula matunda yake.
Yes.
So wewe mwenyewe ukijua kutumia ulimi wako, you will not be running after prophetic word. You will be also praying over your life.
Yes.
Maana many prophetic prophets have buried destinies of people.
Okay.
Many prophets have chained.
What?
Maana mwingine anakuja naona, kwani si wangapi wameenda kwa makanisa ya manabii, walikuwa matajiri, wana end up being poor.
Yes. Then you wonder, nilikuwa nimeenda church.
Yes. Yes.
Kwani nilikuwa wapi?
Biblia inasema aje, mtu wa Mungu? Mungu anatuinua kutoka utukufu mmoja mpaka mwingine.
Kweli. Yes.
God is not God of subtraction. God is God from glory to glory.
Na hapo ndio inafika watu wanasema hakuna Mungu kanisani.
Inakuja ni kwa sababu gani? People don't want to be told the truth.
And let me talk a little bit truths right now.
Yes.
People want shortcuts. Oh, man of God prophesy. It is true they prophesy. But anatokea wapi na hiyo unabii wake?
Hii unabii imetoka wapi?
Imetoka wapi? Is it from God? Man, a true prophet, when he prophesies over your life, that what he has prophesied might come to pass. Isikuje kwamba badala ya kwenda juu unaanza kama ni ratili inaanza kurudi wapi? Chini. True prophet. So problem yetu ni kwamba we run so much to get a prophetic word. And most of us hatutaki kupitia hii process, tunataka shortcut. Nikikuja kuona Apostle Ibacha, nataka nitoke hapo na 10 million. You understand? Nikifika pale nataka huyu mzee ambaye amekuwa mlevi afanya U-turn quickly. Bila kujua kama mtu ako kwa addict ya ulevi, there is a process ya mtu kufanya nini? Kutoka katika hiyo ulevi.
Nikitoka hapo simu ya kazi nipate.
Inapate. It does not happen like that. There are people who inafanyikanga instant, lakini uliza huyo mtu ametembea na Mungu namna gani?
Yes.
Maana muujiza haiachiliwangi tu kwa sababu ulikuwa ati unahitaji muujiza.
Ama ulikuwa na man of God.
Hapana, there is a process you must have been with God. Ukiwa na hiyo process, then God takes in, anaanza kukusaidia, unafika ile level unafanya nini, unataka ufike. Lakini kwa sababu ya hiyo unakuta kwamba prophetic witchcraft has killed many. And this, if you are, I'm speaking the truth, you will see the message that will be sent. Many people are not going to church because of prophecy. They were told the year 2026 will be your year of fruitfulness.
Yes, prosperity.
Prosperity. Wengine wakaambia 2025 will be a year utaendesha gari. In fact, hiyo ndio year alipata mikosi ingine mikali sana.
Mpaka anauliza kwani nilikuwa wapi? Hii prophecy to me.
Yes. So that is how unakuta kwamba your destiny is buried. Maana uta lose touch kwa Mungu, utaanza kusema kwamba there is no God.
Yes.
Kwa sababu you received what we call prophetic witchcraft.
Wow.
Na hiyo imemanipulate destiny za watu sana, unakuta maisha yao imefanya nini? Imekwama.
Very powerful.
Ehe, number 3 under spirit of what? Minding your mind ama yes, number 3 hapo kuhusu manipulation through mind control. Inasemekana kwamba inducing self sabotage. Yani hii ni ingine, ni wewe mwenyewe kujitakia. Umeinduce self sabotage, una baada ya mind yako unaanza kuona kwamba mi mwenyewe I can do this on my own. Hiyo unajua ni self sabotage. Wewe hutaki kuhusiana na watu wengine. Ijapokuwa dunia iko na watu waovu, lakini katikati ya waovu tuko watu wazuri.
Yes. Yes.
Now for us, for this media to be the way it is today, it has taken a collective responsibility ya watu wengi.
Yes. Yes.
Tuko na mwenye kushughulikia mitambo, tuko na sisi tunaozungumza, tuko na editor.
Yes. Kuna editor.
So you need this kind of people.
Yes.
Na wengine tunakwama maishani na destiny zetu zinazikwa kwa sababu gani? Tunatumia kifua. Na unapofungua kifua, you become vulnerable to the spirits.
Okay.
Unasema mimi naweza. It is true, hata Jesus, he was 100% God, 100% human being. For him to do his work here, he had to get people.
Yes.
He had to get the 12, the 70 and the multitude. Alafu alikuwa na inner circle ya 3 na the one anaitwa John the Revelator. Hao watu wote they were there for essential work. So watu wengi, the reason why destiny zetu zinafanya nini, zinazikwa ni kwa sababu ni self sabotage. We mwenyewe Mungu ameanza kukuinua, unajipeleka kule ushago kuonyesha watu magari.
Yeah.
Haujapata kinga. You are vulnerable. Mchawi ataona, oh, mtoto wa nani yeye. Utakuta mtu mwingine, si nilikwambia I went to preach in a church hapa Kayole. There is around 5 years down the line. That church was so full na wachungaji walikuwa pale. Na those days I was preaching in Biblia Husema Radio. So nilikuwa nakimbia niende kuhubiri kwa radio, lakini nikasikia word of knowledge inakuja very strong. There was a man was sitting on that katika altar pale, na alikuwa mchungaji. Ninaona roho ikinisukuma niende kuzungumza na yeye, lakini kwa sababu muda nilikuwa nimebakia tu dakika chache niwe naingia kwa studio. So nikasema tu Mungu akubariki na nikakimbia. Do you know what happened? Kumbe that man had bought a vehicle. Na hii vehicle hata watu wakawa wameadvise kwamba asiende nayo nyumbani, maana baba yake mzazi ni mchawi.
Baba yake kumzaa, mi nakwambia, maana nilienda kwa hiyo matanga hapo Siaya. Sasa wakati kijana alienda na hiyo gari, maana babake alikuwa amefukuza mama yake, ameoa nani, mwanamke mwingine. So wameingia into deep witchcraft yenyewe, na ni mtu ako na pesa, sijui kwa nini anafanya uchawi. So wakati alipoenda na hiyo gari mara ya kwanza, amekalia siku ya tatu akienda, alipoenda na hiyo gari sasa anatembea kaile mtu inaitwa Ribayala pale pale ukielekea Bungoma, jamaa akaingia pale na akakufia wapi? Pale. Do you know the first person to come and meet that man alikuwa ni baba yake. Hata baba yake ni unajua kutoka hiyo Ribayala na pale wanakaa kule kwa Ugunja ni mbali. Lakini the first person alifika kwa mwili ya mtoto wake na huyo mzee, na akatoa inwear, akatoa nini, vest, na akaachana na mwili akarudi nyumbani kwenda kuambia watu mtoto wenyewe amefanya nini, amepata ajali.
Wow.
Na ni kwa sababu gani? Ndugu alienda kuonyesha nyumbani ako na nini, na gari. Hiyo inaitwa self sabotage. There are things Mungu akikubariki nazo, mtu wa Mungu, tuliza nayo.
Tulia nazo.
Hii Mungu amekufungulia mlango ya kwenda US. Nyamaza.
Yes.
Nimekuambia mimba haitangazwangi, lakini mimba itafika pale itaonekana.
Yes.
Tutajua uko Amerika. Kwa sababu tukikuja, hata kukuja kwako, mimi hata nikienda ushago mimi ni mchungaji. People don't know when nimeingia na hata watajua vile natoka.
Wanasikia huko? Huko huko hauko.
Wanasikia tu mtoto wa nani, pastor amekuwa hapa, habari yenu huko, tuko akikungoja tena kuja na kesho. Hiyo jioni na labda nimetoka tu natembea kwenda kwa market. Wanafikiria huyo ako around. Kumbe tayari safari imeanza.
Ni kupanda unapanda.
Yes. Kama mtu wa Mungu lazima usieleweke. Hata Yesu hakuwa anaeleweka ako wapi, anatoka namna gani. Lakini kwa sababu ya sisi wenyewe kwa hii kizazi, kila kitu kidogo tu selfie, TikTok. Kidogo tu watoto wako, mtoto amepita uzuri, unaweka nini? Oh, wachawi wana monitor, oh, unataka kutuonyesha. That's why mtoto alipita form 4 standard 8 vizuri, akienda kwa inaitwaje, form 1, anaanza kupata ma E, ma E.
Na anakuwa hata gay ama mwizi.
Yeah. Yes.
Na ndio unaona hata kuna wanawake Facebook wanaonyeshananga mimba mapema.
Yes.
Sana sana hao unasikianga nilipoteza.
Yes.
Unashangaa hata ilikuwa Facebook kuliendaje.
Kitu kama hiyo usijai jaribu. Kwanza mambo ya mimba, hizi mababy shower sijui nini. Vijana muwe very careful. Ama unaweza kwenda uzae mtoto na mtoto ni pooza. Ulikuwa unafurahia watu, umeletewa kitu, wanasema oh, unafurahia, tunakupatia mzigo. So unakuta unazaa mtoto na huyu mtoto sasa anakuwa ndiye anakusumbua. Hana miguu, yani atembei vizuri, mate ni namna hivyo. Ulisukumiwa maana ulijipatia kinaitwa self sabotage. Baraka zingine ni zako mwenyewe peke yake.
Yes.
Usifikirie kila, hata Biblia inasema vizuri kitabu cha Yeremia mlango wa 5 mstari wa 26, katikati ya watu wangu kumeonekana watu waovu. Huotea kama watu wanaotea kutega ndege, lakini mitego yao haitegi ndege, inatega wanadamu.
Yes.
So ni lazima uwe very careful. Self sabotage imefanya watu wengi, mtumishi wa Mungu, wakajiingiza, hatima yao ikazikwa.
Okay.
Nyota yake ilikuwa inang'aa, na kwa sababu ulienda kuonyesha watu wewe uko na Prado, you die. That young man died, that pastor died like that.
What?
And the person, mpaka tulipofika kule, baba yake anakataa kupeana pahali pa kuzika mtoto wake. Ilibidi polisi wakuje ndio apime kaburi.
Wow.
Hiyo matanga nilikuwa pale, ilifanyika under ulinzi wa polisi.
Na ni mtoto wake ama ni
Mtoto mzazi alizaa baba yao, ni damu yake. Lakini mchawi, unajua kama umetengana na uchawi yake, anakuonanga kama wewe si mtu wake. Mchawi anataka ukubaliane na kile anafanya nini?
Anasema.
Anasema kama umeruka hiyo vitu zake, inakuwa kwamba sasa unakuwa adui wake katika maisha. So self sabotage inaleta hizo vitu. Alafu tuko na kitu cha pili ambacho kinafanya witchcraft na chain destiny zetu, inaitwa creating disconnection. Kuumba kitu cha kujitenganisha na mahusiano. Kuna watu wanafika pahali ambapo anasema sitaki familia. Unaanza kutenga mandugu zako.
Yes.
Unaanza kutenga kanisa. Wengine wanasema I left church, I did not leave God. There is no statement like that.
Wako wanavaanga hizo t-shirt.
Yes, I left church, but I did not leave God. Let me tell you, kukua katika ushirika wa kanisa ni kitu cha important sana. Maana hatuendi kanisani kwa sababu tunaenda kusikiza pastor.
Tunaenda kanisani, unakuta kwamba you are edifying your spirit. Number two, unapata mtu anakuja kutoa ushuhuda pale, kile unachokipitia, jibu inapatikana wapi?
Pale.
Wimbo inaweza imba pale, ile machozi ulikuwa unalia usiku ikauke milele.
Yeah.
That's the reason why you go to church. Na among as many pastors ambao umewatembelea waovu, katikati yao tuko na mtu mmoja wa Mungu. So tafuta mtu mmoja kwa hiyo church, kanisa, enda pale. So kitu inaitwa kwamba spirit of isolation, disconnection inafanya kwamba destiny zetu zinafanya nini? Zinakamatwa. Na hii inafanya namna gani? Namba A ni kwamba you separate yourself from helpers.
Okay.
Tuko na watu, unajua maisha hii haiwezi songa kama hatuna wasaidizi. There is nobody who can become a husband without a wife.
Yes. Or a wife without a husband.
Without a husband. There is nobody who can become an employee without an employer.
Yes.
And there is no employer without an employee. There is no a father without a child.
Yes.
And there is no child without a father. So watu wengi kwa sababu gani? Inafika pahali mtoto anakuja anaambia babake, wewe si baba yangu. Na hapo hivyo wachawi wanangojanga, wana monitor. Hata kama babake hajatamka laana, uchawi inakamata hiyo destiny yake inazikwa. Sababu ulijiseparate na mwenye kukulinda, baba yako, unakuta kwamba hatima yako imezikwa.
Yes.
Sasa unakuja hapo unang'ang'ana na Mombasa na pesa unazipata. Wewe uko na kismat ya kuandikwa kwa makampuni kubwa kubwa.
Yes.
Lakini hizi pesa hazikusaidii. Ni kwa sababu gani? You disconnected yourself from your helpers. You disconnected your helpers. May not be people giving you money. Helpers can be people giving you advice. Helpers can be people who can just speak a word ama akuwe tu karibu na wewe. There are watu ambao wakikuja maishani mwako wanakuwa baraka.
Yes.
Lakini wengine wetu tunafika mahali tunakaa kuishi maisha inaitwa island. Wanasema watu wa dunia wanasema there is no man an island on himself. You can never be an island on yourself, ya kwamba uhitaji msaada.
Yes.
So wakati unapojitenga, separation kwa helpers inaleta shida. So kitu kingine kinaitwa household witchcraft.
Household.
Household witchcraft. Na hii lazima ujue kwamba hata mandugu zako wanazegeuka kuwa ndio wachawi wa maisha yako. I spoke here nikakuzungumzia kwa ule madama UN walioroga yeye ni madada zake. So kuna kinaitwa household witchcraft.
Yes.
Na this thing has killed a lot of people. Unakuta wewe unatoka hapa unaenda Amerika. Now you are very good in supporting your siblings.
Yes.
You are sending money to them. Wakitaka school fees unawatumia. Lakini these people are not appreciative.
Yes.
At the end of the day, mwingine anaingia tu na kasumba anasema lazima tumuite atoke kwa US anatufanyia kiburi.
Akuja hapa.
Akuje hapa. Na akienda kwa wachungaji wengine ambao ama manabii wengine ambao wanataka tu pesa, wanakuita vizuri. Unaambiwa Ibacha, unajifanya rudi hapa Kenya. So unakuta kwamba kampuni uko ndani inapata pesa, unaanza kufunganya virago kurudi Kenya. Ukikuja hapa hata wale ulikuwa unasaidia hawatakusaidia.
Yeah.
Wanaanza kusema kalikuwa kanajifanya kwa Amerika. Maana ni kwa sababu gani? Katika familia hizi tuko nazo, tuko na kinaitwa household witchcraft. Na hii iko kwa ma siblings, ma aunties, ma brothers and sisters. Don't ever trust anybody, hata kama ni blood brother.
Yeah.
Because there are people who have lost their fortunes kwa sababu walisema kwamba huyu tulizaliwa naye hawezi nifanya.
Imagine.
How many people are killing themselves sababu ya mali ya watu wengine?
Brothers and
And sisters. Ukitaka kufanya hivyo kujua how much is your brothers wanakupenda, siku moja jifanye tu na bibi yako useme kwamba umekufa.
Ujifanye tu.
Ujifanye tu, bibi yako apige nduru tu, alafu kuje si mali iko, wewe ujifiche maybe kwa bedroom, uanze kuona vile mandugu yako ameanza gangana, huyu atachukua gari, huyu atachukua shamba, because at the end of the day they did not love you, they were loving what you were giving them. So hii inaitwa household witchcraft. Na hii mandugu wamezika hatima za wengine kupitia hii household witchcraft. Kwani wewe peke yako ndio utakuwa unaendesha tu magari? Kwani wewe peke yako ndio watoto wako watakuwa wanaenda nini? Kama saa hii unajua kizazi tuko ni cha digital. Unasikia kwamba mtoto amepita mtihani, Results go TikTok. Unaanza kuleta sherehe ya mtoto anaenda university. Kama ni ile kipindi tulipita juzi, mtoto alikuwa amegraduate shule hapa, ameenda Kisii na gauni yake. All of a sudden ameruka akili.
Imagine.
Ameanza kuokota makaratasi, hata hajaanza kukula faida ya masomo yake.
Wow.
Na ni kwa sababu gani? Media is good, but don't expose yourself to media if you don't have something covering you.
Yes. Yeah.
Household wickedness. Ndugu mlizana yeye anasema hapana, mimi na Ibacha tumekuwa watoto hapa. Watoto wake hawezi kuwa wanaendelea na wangu wako hapa wanafanya nini?
Na ni blood yako tu.
Yes. Na wengine wanazika hiyo hatima yako, wana exchange hatima yako, unakuta sasa hii destiny yako anapatia watoto wake. And I'm talking this because there are many people have come through this program kuja kwangu. Walisaidia madada zao. Sasa watoto wao wamepita mpaka university, hawana makazi, na watoto wao ambao hawajafika mpaka klasi nini form 4 wako US, wameolewa na mamilionea. Sasa watoto wao ndio wako mabeggars hapa Kenya. Na walifanya ni kwa sababu gani? Hata watoto ambao wameenda ng'ambo walitoka kwa nyumba yao, maana walikuwa naishi nao. So madada zao waka exchange hatima za watoto wake zikaenda kwa watoto wao. So unakuta hawa watoto wake wanapenya. Wewe uliyeng'ang'ana kuwasomeshea watoto, wewe uliyeng'ang'ana kuwalisha watoto, watoto wako hawana kazi.
Yes.
Watoto wako ndio wanafanya mijengo, hawana nyumba.
Yes.
Ni kwa sababu gani? There is what called household witchcraft ambayo imekita mizizi kwa mandugu ambao hawataki kuona ukiendelea.
Yes. Yes.
Wanakuambia enda ufanye kazi ndio, lakini tu utakapoanza kuwatumia pesa, wakiona umeanza kumwaga mawe, hata wengine mnazalaumu watu wa nje wanaowaroga, na mwenye ameroga nyumba yako kutoendelea ni ndugu yako hapo. Amesema kwamba huyu hatima yake ni ya kutaka kutuonyesha kwamba ako tajiri hapa, tutaona.
Yes.
So unakuta wewe unatuma pesa zinakuja, hakuna kazi inasonga, nyumba imefika rinto, imekwamia pale, watoto wako ulipeleka shule, badala ya wakuletee vitu vizuri, mimba ndio zinakuja, watoto wanavuta mabangi.
Yes.
Na sio kwamba hawa watoto hawana akili, ni kwa sababu gani? Household witchcraft imekamata hatima ya mtu. Tusonge mbele, mtu wa Mungu, maana leo nataka ukamate hizi mapointi vizuri, naye Bwana Mungu atakutenda makubwa.
Yes. Yes.
Tuko na kitu tena wanafanya kupitia hii spirit ya inaitwa decreating disconnection. Inaleta kinaitwa marital turbulence. Ndoa inakuwa na misukosuko.
Yes.
Wanafanya wewe uko kwa ndoa mzuri, all of a sudden wanaleta turbulence. Turbulence ni wakati meli iko kwa maji inaanza kuyumbayumba sababu ya storms. So tuko na watu mko sahi mna experience kinaitwa marital turbulence. Ni kwa sababu tuko na mtu aliona ndoa yake inafika mahali fulani na akachukua hiyo destiny ya ndoa yako akaizika.
Yes.
Mzee mlikuwa mnacheka na yeye, mtu mlifanya harusi vizuri, mkacheka, mmejenga empire ya pesa, imefika pahali kakitu kidogo kameleta mkosano isiyokuwa ya kawaida.
Yes.
Mzee saa yuko kwa nyumba amekamatwa na mtu fulani.
Yes.
Na tena msikize wamama, mnisikize vizuri sana. Hawa wazee wetu hata msiwalaumu sana. Tuko na wamama ambao hawataki kufanya kazi, wanataka kuvuna pahali hawajapanda, so wanaenda wanajitibu. One lady came to the church, is a true testimony. Kazi yake ananiangalia tu kwa macho hivi. Ninajaribu kurudi macho pande hii, ananiangalia, ninazungumza. Sasa ikabidi after 20 minutes nikasimama. Nikamuuliza, madam, umetumwa ama ni nini?
Anakuangalia tu.
Ananiangalia macho imekaa hivi. Ushaona mtu anakuangalia hivi tu hivi na atingizi macho.
Yes.
Na ametoa. Nikamuuliza, what is the problem? Akaniambia, pastor, you are a man of God. Nikamwambia, hey, I'm a man of God, I know that. Akaniambia, mimi hii macho yangu imetibiwa. Any woman, man I look at him like this, tunalala na yeye na namnyang'anya pesa zake.
What?
Na akasema si ati wanaume peke yake, nimelala na wachungaji kwa madhabahu yao. Kukuja tu kwa madhabahu, ninakuja na kuangalia hivi, unapoteza akili na unaanza kunishika.
Kwa madhabahu.
Na mimi nitachukua pesa. Lakini wewe ninakuangalia hivi hata utingiki. Kamwambia sisi tulikufa, tulipeana kwa Yesu. Na akaniambia nilienda kwa mchawi nikalala na yeye. Wachawi wangapi? Watatu.
Tatu.
Na wamenitibu hii macho yangu. So unaweza kuta mume wako ametoka kwa boma yako, unafikiria tu ni mzee, kumbe alifanya nini? Alitekwa akili na hizo macho.
Hizo mauchawi.
Mauchawi sasa, maana macho yake sasa si yake, ametibiwa na uchawi vizuri. Unakuta tu mzee anamfuata.
Wewe ushaiona mzee ambaye ni mzee mkubwa anapelekwa mbio na kamtoto ka miaka 19?
Yes. Yes.
Anamwambia nataka 100,000. Mzee anatoka kwa nyumba kama kitu kingine kwenda kutoa pesa peane. Si huyo kamsichana ametibiwa.
Wow. God.
Mama ambaye ako na ndoa yake amekaa hajaipatiwa hata shilingi milioni 1, lakini kamsichana kana command mzee, nipatie gari, badilisha documents. Mtoto sasa mzee amegeuzwa kuwa robot. Robot kwa sababu gani? Destiny yake ishakamatwa kupitia uchawi tayari na imeshazikwa. So wamama ambao mnanisikiza sasa, hata mnaopigania ndoa zenyu, inahitaji uchange tactics ya vita. Wacha kupigana na mzee wako. Tafuta ni njia gani utakuja ili you start to rescue. Wanasema how can one enter into a strong man's house unless first of all he binds him. Huwezi enda kwa nyumba ya Conjestina ama nyumba ya Michael Tyson uende kuiba kabla hujafunga yeye, maana atakuona mangumi vizuri sana. Sasa mwenye huyo ambaye Biblia inasema ni mwenye nguvu ni sisi tumeokoka. Na ukiona shetani ametembelea mpaka amepenya kwa ndoa yako, unakuta hata wengine ni wazee wa kanisa, si kupenda kwao.
Yes.
Kamsichana kameona mimi ni hapa lazima nipate pesa. Na nitafanya namna gani? Nitaenda kutibiwa mchawi. Huyu msichana alikuja nikakemea yeye na akafanyiwa deliverance pale, ndiye akaenda akaolewa. Na unajua ni kwa nini? Alikuwa mwalimu wa shule iko pale Ruai, siwezi itaja, ni shule kubwa sana. Na anasema amemanipulate wazazi wengi hapo, na akinitajia tuko na wengine najua waliachana na mabibi zao. Na ni matajiri wamejenga kwao.
Kwao.
So mama anafikia kwamba tu anapigana na kitu cha kawaida, kumbe sasa imeleta kinaitwa inaitwa nini? Marital turbulence. Na tena destiny ya watu inazikwangwa namna gani? Inazikwa wakati you are eating in dreams. Wewe umelala usiku unakuta unakula nyama kwa usingizi.
Natafuna kutafuna.
Utafuna vizuri sana uko kwa sherehe. Ukiamka unatoa ushuhuda vile ulikula nyama kwa usingizi. Hiyo ni hatima yake ilikuwa inazikwa. And that's why as you sleep in the night and you feel ya kwamba unakula kwa usingizi, please stand up on your where you are for your dream, rebuke that. Toa nafsi yako katika hiyo madhabahu ya chakula. Maana watu wengi wamezikiwa destiny zao kupitia hizo maroho za kukula. Katika usingizi wewe unatafuna tu vitu, unakuta hata wengine mnaamka kama mmeshiba. Kumbe ni exchange, walikuwa na exchange destiny yako, wakiizika waitumie kufanyia vitu zao, wewe ubadilishiwe uanze kung'ang'ana. Na wewe hata kama unasikiza vizuri, watu wote ambao wanaota ndoto katika usingizi wakikula watatoa comment hapo, maisha yao haiko sawa.
Yes.
Hapo ulipoanza kuota ndio mambo yako ya ndoa yalianza kuteremka chini, biashara ilianza kuteremka chini, pesa ilianza kukauka, maana hatima imefanya nini?
Imezikwa.
Imezikwa. Na kwa sababu wewe haukuelewa, Biblia inasema tuwe werevu kama watoto kama nyoka.
Yes.
Nikuulize, ushaiona nyoka ikifanya mapenzi?
Baadhi hatujaiona.
Ushaiona nyoka ikijifungua ikizaa watoto ama hiyo mayai ikiagua?
Tunaona kwa movie.
Ni movie inaleta. Lakini utastukia tu watoto wa nyoka tumekuja.
Tunyoka tu kwa
Na Biblia inasema tuwe werevu kama nini?
nyoka.
Nyoka. So katika maisha haya please, tuko na vitu you must be very careful. Be very sensitive what you are hearing. Unaota nini? Put in emphasis. Hii ndoto inamaanisha nini? Put emphasis. Hawa watu wanazungumza kuhusu nini? Vile unaenda nyumbani, hata ukitembea, look around how people are looking at you. Wanakusalamia namna gani? Mtu akikuja kuitisha pesa, design in the spirit, huyu mtu ananiitisha pesa kwa namna gani? Ama ndugu ambao unapatia pesa, hebu fanya tu siku moja unyamaze kama miezi 3. Uulize reaction yao itakuwa namna gani? Namna gani? That's how people learn people.
Yeah.
Lakini ukijifanya wewe ni Yesu Kristo, unataka kufia everybody, you will die a poor man. Unanielewa? Ukijifanya wewe ni Red Cross, unataka wewe shida ya mtu haiwezi kupita, my friend, you will die a desperate man. Nobody has ever been born to suluhisha problem ya kila mtu. Everybody, hata mimi ambaye niko na mkono mmoja, I have been given my ability kusuluhisha mahitaji yangu. Na ukikosa kusuluhisha yangu, si kwamba nitakufa. I can still survive. Don't die for people.
You must understand ya kwamba inaleta kinaitwa nini? When you eat in dreams, ndio unakuta kwamba hatima yako itazikwa. Maana wewe ulifurahia unakula katika ndoto, kumbe hizo sherehe mlipelekwa ni initiation ya kufanya exchange katika maisha yako. Wewe ulikula ukifurahia, lakini kumbe hatima ilikuwa inazikwa. You are supposed to enjoy life, sio kuteseka.
Yes. Yes.
Tukielekea katika hali tumalize, tubakie moja, tuko na kitu inaitwa constant retracing and stagnation. Tuko na watu ambao mkisha sasa nyota yenu, destiny yenu ikizikwa, unakuta kwamba uko na ile inaitwa constant stagnation. Yaani pahali ulikwama ni pale pale. Tuko na mtu hapa alitoa ushuhuda akiniambia ako nje. Yes, anapata over 2 million. But ukimfuatilia uone kitu amefanya, hakuna. Hizo pesa zinakujanga tu, na akikwambia zimetumika namna gani hawezi kuambia. Kuna dada mwingine ameniambia ako Dubai. Shetani amefanya manini mzigo kwake ni kwamba inabidi kwamba every month a ship dawa from Kenya. Ndio zinamfanya anaishi kule wapi? Anafanya kazi ndio, lakini tuko na pesa mingi anatumia, pesa, madawa ziweke kwa ndege, ziende wapi? Dubai. Ndio akule maizi ma supplement kwa sababu ya ile hali anapitia. You know that is the opening of the devil.
Yes.
Inataka kufanya kwamba hiyo miaka yote umefanya kule yote iwe wasted.
Yeah.
Na inaleta stagnation, hausongi sababu destiny yako imezikwa.
Yeah.
Inakufanya you are making 2 steps forward, then you make 5 steps backwards. Ndoa, unaenda kwa ndoa hapa, inawaka kidogo, unarudi tena kwa nyumba yenyu. Tena utafute mtu mwingine ukae 2 years, tena urudi tena. So sasa uko na watoto kama 6 kwa nyumba na wote ni different fathers. That is the spirit of stagnation. Hatima yako ya ndoa ilizikwa. Mchungaji, umeanza kanisa, ukiipeleka inafika watu 20, inaanguka inarudi watu wawili. So kazi yako ni kujenga na kubomoa.
Yeah.
Because what? Hatima yako imeletewa kinaitwa the spirit of stagnation.
Yes.
Nataka nipate kupatia kingine kinaitwa breaking now the chains. How do you break these chains?
Yes.
Za witchcraft hizi.
Yes.
Unawezaje jitoa katika hii mambo ya uchawi, hatima yake imezikwa?
Yes.
Unaweza vunja namna gani? Hii uchawi hizi ambazo zimewekwa hapo zimefanya kwamba maisha yako haisongi, ndoa haisongi. Unisikize mtu wa Mungu polepole, ni point tatu tu nitakupatia, alafu tupate kuwa tujiandae kumaliza.
Yes.
Kitu kingine kinaitwa spiritual warfare. Kitu cha kwanza, wewe ambaye unaendanga uko na hii kipawa, unaenda yani destiny yako ni kwamba unaconnectiwa na watu wakubwa, unapata pesa, lakini all of a sudden hiyo kazi inaisha tu mysteriously, unarudi nyumbani tena, mlango mwingine inafunguka, unapata. So unakuwa kwamba maisha yako ni ya revolving in one place, ya mzunguko.
Yes.
How do you break yourself from those things?
Yes.
You must engage spiritual warfare.
Okay.
That's why unaona kwamba hata saa hii katika makanisa zote mwaka ikianza hivi, all of us we are in prayer and fasting. Ni warfare tumeingia ili kwamba tuvunje hizi misururu za kuzunguka mahali pamoja. So ukiangalia kwamba ya kwanza ilienda hivyo, ya pili, ya tatu, mtu mzuri anakanga chini, ana take stock. Anasema this is not my life. I cannot get 2 million, tena nikuje nizikule, tena ziishe, tena nianze fresh.
Yes.
God has not called us to be retarded. Mungu ametuita to grow from one glory to another. So mtu wa Mungu naye nisikiza saa hii, you must take stock of your life. How to come out of these people who have chained your destiny kupitia uchawi.
Yes.
You must engage in spiritual warfare.
Yes.
Na hii mwenyewe hata kabla hujaita pastor, you must take it upon yourself. Na useme this is because the Bible says we are fearfully and wonderfully made.
Yes.
Yeye ndiye anakupatia nguvu ya kutengeza utajiri na atabariki kazi ya mikono yetu.
Yes.
Hajatuumba tuteseke.
Yes.
So you must take authority, kama ukanyage miguu yako chini na useme yoyote ambaye amesema sitainuka, hayo maneno ayameze mwenyewe.
Yes.
Yeyote ambaye amesema kwamba tutazunguka mahali pamoja, hii kikombe anataka nikunywe, wacha mwenyewe afanye nini? Akikunywe.
Yes.
Maana Biblia inasema kwamba tusimruhusu mwanamke mchawi kuishi. Vitu viwili naambianga watu, mchawi aokoke ama akufe. Because as long as a witch is alive, maisha yako haiwezi songa. So you must engage in spiritual warfare.
Yeah, yes.
And you must pray with all the vigor. Useme hapa sita. Unajua mtu mmoja kwa Biblia ananifurahisha, anaitwa Jephthah. Jephthah, ukisoma kitabu cha First Chronicles chapter number 4, is it verse number 9 na 10? Inasema namna gani? Jephthah was more honorable than his brothers. Unajua Biblia ikisema honorable inamaanisha Jephthah alikuwa ligi ya kina Uhuru Kenyatta. Watu wote walikuwa wanamuona amebarikiwa.
Yes.
Lakini akirudi kwake nyumbani alikuwa na uchungu. Yeye ndiye alikuwa anajua uchungu yale anapitia. Until one day akasema hapana, hii kupretend ni mbaya. Wacha niamue kwamba leo my life must change.
Yes.
And Jephthah prayed and said, oh, thou you shall bless me, enlarge my territory. So that is what we call spiritual warfare. Hii misururu umekuwa ukizunguka nayo kila wakati. Si ukae tu chini useme enough is enough.
Enough. Yes.
Na useme I must break from this. Hii nyota umepatiwa, unakutanaga na watu wakubwa. Tukiona media uko pale mbele, lakini kukuja kwa ground vitu ni tofauti.
Yes.
It must stop in the name of Jesus.
Yes.
Lazima useme kwamba maisha yangu lazima yachukue mwelekeo mpya.
Yes.
Engage a spiritual warfare.
Yeah.
Number 2, you must repent. Maana tuko na hii nimesema kwamba self sabotage. Wewe mwenyewe umejiingiza kwa vitu fulani. You must go to a point of saying, God, kama hii vitu vinatendeka, nilijifungulia mlango, uchawi ukapata nafasi kuweka hatima yangu. Sasa kama huyu dada mwenye nakwambia alienda akajitibu macho yake, si alijipeleka pale mwenyewe.
Yes.
Wengine hata mnateseka ni kwa sababu hata hiyo kazi ulipata kwa uchawi. Ulienda ukapeana vitu pale. So you must do what you call repentance. Then when you do repentance, umwambie Mungu, nirejeshee vitu hizi vyote. Mungu huyu ni mwaminifu. The Bible says he's faithful and just.
Yes.
When we call him from a heart of repentance, Mungu hawezi tuacha. Anakujanga na anatusamehe na anafungua milango yetu na maisha yetu inaanza kuwa maisha mazuri.
Yeah.
So mtu wa Mungu pote pale unaponisikiza siku ya leo, you must come to a level of repentance.
Yes. Yes.
Number last, because of time, you must build relationship. Now when we talk about relationship, it's called strategic relationship. Wazungu walisema birds of same feathers flock together.
Yes.
You cannot be mtu umepatiwa destiny ya kuenda majuu na wale ambao una relate nao ni local champions. Nilikwambia Jephthah aliitwa mighty man of valor. Akaenda Tobu, watu alikuwa anakaa nao ni ma local champions. And most of us, our destinies have been buried because we have associated with people who our destinies is not matching with them.
Yes.
Ukitaka kusonga mbele, tafuta watu ambao mna match the same.
Yes.
Ligi ya watu wa Amerika, kaa nao. Na hata sio watu wa Amerika wako the same kama wewe. Tuko na wale tu ni bahati iliwapeleka kule.
Yes.
Na wengine kwa uchawi na bado tafuta, have strategic relationship. Tafuta mchungaji ambaye mtasaidiana, sio wa kukuambia maneno tu, atakaye kusaidia kukwamua mahali fulani.
Yes.
Tafuta rafiki katika familia yako, tafuta brother, ndugu ambaye mna speak from the same page.
Yes.
Not mwingine anasema A na mwingine anasema D. That one will not help you.
Yeah.
I hope that is helping people.
Sasa mimi sina la kuongeza mchungaji.
Amen.
Kwa sababu sasa amesema yote.
Yes.
Ama wewe unadhani nafaa niulize swali gani? Drop your comment. Sasa nimeshukuru sana mchungaji.
Yes. Amen.
Lakini mtu ako like umesema nitaanza tu kufeel eti sitaki hiyo kazi. Maybe na feel sitaki hiyo kazi, maybe imenichokesha. Mtu kama huyo ako the same mwenye amerogwa au mwenye destiny yake imenini. Kwa sababu kuna wale wenye kazi zao imewachosha tu, yani wanaboeka na hiyo job, wanafeel tafuta tu job ingine.
Tuko na aina mbili ya kuchoka.
Yes.
Tuko na ya kuchoka ile ya kusumbuliwa na wale wamekuandika kazi.
Yes.
Imefika pahali hawa watu you are not in terms. Na tuko na kuchoka kingine umetupiwa.
Okay.
Wewe hauteseki kwa hiyo kazi, lakini kwa sababu wameona vile unaendelea, wanataka tu uchoke na hiyo kazi utoke na hujui unaenda wapi.
You understand? So tuko na hii ya kuchoka, hii ya mwenyewe wenyewe. Ukiangalia mazingira, kwa mfano kama uko kwa kampuni fulani, hawa ni watu kwa, wacha nisitumie kampuni, hoteli fulani, unakuta kwamba at the end of every month wewe umeandikiwa kwa payslip unapata 20,000, lakini wamekatakata vitu, unarudi nyumbani na 7K Ama 10, na uko na bills zinakungoja, and they want you to come to that company every day and then now that is a mazigara ambayo you can quit.
Ama 10.
Lakini what you're talking witchcraft manipulation na destiny kuzikwa, ni unatumiwa kitu, wewe haujafanyiwa kitu mbaya, unasikia tu umechoka na hiyo Yes.
Hiyo kazi. Alafu kuna hii pia marriage, labda huyu mtu, huyo mwanamke, maybe unasikianga mtu alioana wameachana after 20 years. Unasikia huyo labda hakuwa ubavu wangu. Kwa mfano, umewahi kitu kai?
Yes.
Unasikia mwingine walioana wamekaa 10 years but wameachana. Huyu anaenda anaoa, huyu anaenda anaoa, anakaa vizuri na wanaendelea na maisha. Hiyo pia ni uchawi. Unajua hapa ndio watu wanataka kuelewa.
Asante. Na ndoa ziko in two spectrum, eh? Tuko na ndoa zile ambazo watu wanaingia because of emotions. And that is what is making a lot of people sahii. Tuko na kipindi tulifanya hapa, nikakwambia tuko na kitabu tulisoma kwa shule inaitwa River and the Source. River and the Source, ukisoma vizuri hiyo story, tuko na watu wanaitwa suitors. Suitors kazi yao ni kwenda kuangalia ule msichana unaoa kule kwa anatokea ni wapi, tabia yake ni gani. Lakini Nairobi hii kwa sababu tumekutana, unakuta tu mtu anakuta kamsichana karembo kazuri wanaoana bila kujua kama ni ubavu ya na kwa sababu labda one of the party is disadvantaged. Kwa mfano mzee labda ako na pesa na kasichana kanatoka kwa familia ambayo haina kitu, so wanaanza kujenga maisha polepole. Sasa inafika pahali huyu ameanza kuwa na kitu, sasa instinct zake zinaanza kuwaza kwamba yenyewe nilioa tu, sikuwa nimejipanga, hii si ubavu yake. So unakuta hapo wanaanza kuwa katika mambo ya divorce. Hizo ninaitwa in marriage ilifanyika kwa emotions. Na tuko na marriage ambaye imefika pahali ambapo mmependa vizuri, mmepanda 20 years vizuri, alafu watu wanaona mnaendelea vizuri, wanasukuma hii inaitwa marital turbulence. Unaanza kujihisi kwamba feelings kwa mme wako zimeisha. Alafu shetani atatumana kamtu kingine kana kupenda kuliko bwana yako. Hata ikienda kwa ile mambo ya game ya kitanda, anakupatia vizuri kuliko nini?
Bwana yako.
Ama kama ni msichana unapewa mwanaume vizuri kuliko bibi yako. It's just a kadevil kameingia ndani, alafu hiyo ndoa inafanya nini? I don't dispute the fact ya kwamba tuko na watu wako kwa 20 years marriage ambapo it was not their marriage. They entered there because of emotions. They never hawakufanya due diligence kujua hii ni ndoa. Na wacha nikwambie, there are territory signs ya ndoa zitakuonyesha kwamba hii si ndoa yako. Once ukiingia kwa ndoa ukute kwamba ni vita vinaanza kuanzia Januari, yani hamjamaliza kama mwezi moja na unaona vita, kwani hapo ni ndoa gani iko hapo?
Sasa kupigwa kofi.
Yes. Those are signs.
Wapi chakula?
Kofi. Mtu anaku disrespect, anakukosea heshima mbele ya watu. Wewe unaona kwamba you are in a wrong place. Hata hizi ndoa zinasemekana zilikuwa ziko mbaya sahi after 20 years. Ukiuliza huyo dada aliona ishara mape?
Last but not kuna mtu maybe ako US na anafanya job.
Yes.
Yes, anaota akiitwa. Maybe huyo mama anakuja ama shosho anamwambia rudi nyumbani. Na ameongeleshwa mara kadhaa. Na amekuja na akarudi. Yaani alikuja na akarudi. Basi sasa venye alikuja, yes, alikuja akapata ujumbe fulani, akaambiwa rudi nyumbani kuna jambo, akakuja akapata yenyewe kuna problem. Akarudi na akaenda. Now, unataka kusema pia huyu ni wachawi wanamuongelesha? Kwa tunajua watu wanapeanga message vitofauti.
Tuko na watu na ni vizuri umeleta point hiyo vizuri sana. Spirituality ya watu understanding is very different. Tuko na watu even they are talked through the dreams na inakuwa reality. Lakini hiyo we don't dispute the fact ya kwamba tuko na sehemu watu wanaweza itwa na unakuja unarudi kwa sababu ya mambo ya familia. Lakini tuko na watu ambao unakuta kwamba unaitwa kwa dreams ya kuambia kwamba stop hii kazi. Na wewe mwenyewe unaanza kuvuta tu kazi. Ukirudi hapa badala ya uendelee, tu pesa tunafanya nini?
Tunaisha.
Unaanza kustruggle.
Lakini tuko na watu ambao wanazungumziwa kwa dream. That one we don't respect the fact. Hata mimi saa hii tuko na wakati naweza kuwa niko tu mahali wakuta tu sauti a trance, unapeleka kwa trance, unasikia unaanza kuongeleshwa kama mchungaji. It does not mean it's the devil speaking to me. So you must also understand how to differentiate spirituality. Hata ndio wakati nilikwambia prophetic witchcraft. Lazima tena uwe discern kuelewa which kind of prophetic word are you receiving.
Okay.
Yes.
Wanasemanga kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Pastor, Thank you so much.
Yes, asante. Nashukuru sana.
God akubless.
Amina.
Tumebarikiwa na Apostle sana, si ndio? Tumekuwa tukibarikiwa nini nini. Ukiamua sasa this time tumbaia maji, mimi nitashukuru. Useme Apostle kunywa maji, si ndio?
Asante.
Hiyo fenya anakujanga nayo. Kwa sababu hatoki hapa. Si tuko huku. Penye tulijengewa barabara nzuri na Kibaki. Thika Road ni yako. Kule Kangundo. Kule kwenye alisema eti huko tu ndio majini urudishwe jioni. Zinarudishwa kwa magari jioni.
Yes.
But shukran sana.
Asante.
God akubless sana.
Amina.
Kwa kujitolea kila time unakuja, unashare na sisi word of God na hizo topics.
Asante. Asante.
Tunajengeka sana, au sio? Ama ubarikiwe. So ningependa tu mtu kwa haraka tu, mtu ako like nitapataje namba, nitampata wapi, ako wapi?
Okay.
Yeah.
Ni Apostle Alfred Ibacha tena. Tunapatikana along Kangundo Road, between Ruai and Kamulu, pale panaitwa Kanisani Stage. Ukifika tu hapo kanisa iko hapo. Na tunaonaga watu kama sasa tumeingia kipindi cha maombi na kufunga, unakaribishwa tuombe pamoja na wewe. Namba yetu ni hii 0700 544 136. 0700 544 136. Kizungu ni +254 700 544 136.
Yes.
+254 700 544 136.
Yes.
God bless you.
Wow. Thank you so much, sir.
Thank you, sir.
Yes.
Amen.
Kama uko pale nje na maybe unatafuta where you can learn, maybe unataka kusomea videographer na photographer, please make sure unatucontact. Maana hapa tuna offer that tuna offer hiyo hayo masomo. Acha niseme masomo. Ukikuja hapa tuna make sure tunakufunza how to edit, how to shoot, also how to host. So hapa tunakupa full package. Fanya hivi, tupigie nambari kupitia kwa nambari ambayo inapita hapo 0712776576, ama pia iko pale kwenye comments ukaweze kutupigia, and we promise you that utatoka hapa ukiwa na experience. Maybe kama wewe ni mzazi, please make sure tuletee huyo kijana, tuletee huyo msichana, asikae tu mtaani. Na by the way, ofa yetu ni nzuri sana. Piga hiyo nambari ili ukaweze kujua ofa zetu zikoje, mtoto akuje apate masomo, ndio akitoka tu hapa aidha aende kazi ama ajifanyie mwenyewe. So thank you so much for watching. We love you. Let's meet in the next video, interview ama story. Nita sana. Bye bye. See you.